Ya dalili za nyakati za mwisho. Alafu Mama Bedi iandae kusoma Kiswahili. Yeah. Na tena una mtu hapa. Sijajua itakuwaje. Tafasiri utaweza kusoma kweli na mtoto? Tafasiri ya dalili za nyakati za mwisho. Nasikia utukufu mwingi sana. Haleluya. Yaani nilikuwa nasikiza kipindi kwenye radio nikagundua kipindi kina nguvu sana sana sana. Na pia ibada hizi huwa hazijalishi sana wingi wa watu, ila zinajalisha kile kinachofanyika katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Sasa watu wanaojalishwa na wingi, semina inaweza ikapita kabisa. Leo nitaanza ile somo la dalili za nyakati za mwisho, lakini kesho nitaanza kuzungumzia somo la ujio wa mpinga Kristo. Na mwisho wiki hii nzima utakuwa unapata siri za kusimama katika nyakati za mwisho, na usije ukayumba na mambo yako yakaenda isivyo wakati tunapoelekea unyakuo. Mathayo sura ya 24, nataka kuzungumzia tafasiri ya nyakati za mwisho. Nataka uisikilize vizuri. Tutakuwa tunazungumzia Kiingereza na Kiswahili. Tunataka kutafasiri mambo yote neno kwa neno. Tuna muda wa kutosha. Mathayo sura ya 24 tunaanzia mstari wa kwanza. Msomi anza kusoma. Soma mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu kwanza.
Maandiko matakatifu yanasema, Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Amen. Nisome Kiingereza nasema, Jesus departed from the temple area and was going on his way when his disciples came up to him to call his attention to the buildings of the temple and point them to him, point them out to him. But he answered them, do you see all this? Truly I tell you, there will not be left here one stone upon another that will not be thrown down. While he was seated on the Mountain of Olives, the disciples came to him privately and said, tell us, when will this take place? And what will be the sign of your coming and of the end, the completion, the consumption of the age? Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba lilikuwa ni desturi ya Yesu anapokuwa amefundisha hekaluni siku zote, ilikuwa inafika wakati anapandisha kwenda wapi? Mlimani. Ilikuwa ni desturi yake, ni maisha yake, kwamba akishafundisha hekaluni na vijiji vinavyozunguka, akitoka tu hekaluni anapandisha kwenda wapi? Mlimani. Sasa akawa amemaliza hiyo shughuli kama kawaida, akaelekea zake Na alipokuwa anaelekea, wanafunzi wakamwangalia, wakamwambia, Mwalimu, angalia jinsi gani majengo yalivyo mazuri. Na nikwambie kwamba Yerusalem majengo yake yalikuwa yamejengwa kiustadi, si kama tunavyoona vijiji vya Afrika. Haleluya. Si kama tunavyoona Dar es Salaam au Mwanza. Yaani yale majengo yanajengwa kwa mawe makubwa sana. Na wanasema ukuta mmoja wa Yerusalem, ukuta tu, gari linaweza likapita juu kwenye ukuta. Yaani linajengwa na mawe makubwa sana. Sasa wanafunzi wakawa wanamuonyesha majengo yalivyo mazuri, yanafanana vizuri, yamejengwa, Ni kama yana ustadi sana wa kujengwa. Lakini akawaambia, anasema Kiingereza, truly I tell you, there will not be left here one stone upon another that will not be thrown down. Hakutabakizwa jiwe lolote ambalo halitabomoshwa. Maana yake kuna wakati ambapo Yerusalem itabomolewa. Haleluya. Na huo unabii umetimia zaidi ya mara tatu. Unabii wa kwanza umetimia zamani wakati wa Israeli wanatekwa na mataifa kama Babiloni na Wakaldayo. Wametekwa mara nyingi sana na hekalu lilikuwa linaharibiwa, linavunjwa, linateketezwa. Lakini wakati ambapo Yesu anazungumza alisema kwa maana kwamba Yeye akishatoka duniani, haleluya, akatoka kwa maana amemaliza kazi, akazikwa, akafufuka, ni sharti Yerusalemu itatekwa. Na baada ya kutekwa, hapa tunavyozungumza, sehemu ambayo hekalu lilikuwa linajengwa kuna msikiti wa Kiislamu. Namsikia vizuri kwamba aliwaambia mahali hapa pataharibiwa na hakutabaki jiwe juu ya lingine, kwa sababu mnakumbuka kwamba walikataa wakati wa kujiliwa kwao, walikataa Mungu alipokuja kusema nao wokovu, hawakukubali, hawakuelewa na hawakuamini. Sasa Mungu akawaambia hili hekalu mnaloliona halitabakizwa jiwe moja lisilobomoshwa, litaangushwa. Na mpaka sasa tunazungumza ni kwamba kuna msikiti maeneo ya hekalu. Ndio unasikia kuna vita kati ya Wapalestina na Waisraeli, na hivyo vita havikomi mpaka kanisa limenyakuliwa. Haleluya. Na hata baada ya kanisa kunyakuliwa, vile vita vitakuwepo mpaka Yesu aje mara ya pili kuhukumu ulimwengu, ndipo vile vita vitaisha. Sasa wakafikiri kwamba kwa kumuonyesha majengo atatoa vitu fulani vizuri, akawaambia mnaonyesha majengo haya, lakini ninavyoona mimi ni kwamba hakuna jiwe litabaki juu ya jiwe lisilobomoshwa. Mstari wa 3 anasema kwamba basi alipokuwa ameketi kwenye mlima wa nini? Wa Mizeituni, wanafunzi sasa wakamwendea. Haleluya. Haleluya. Kumbuka mlima wa Mizeituni. Huu mlima una matukio makubwa mengi sana. Tukio la kwanza ambalo linaripotiwa kufanyika katika mlima wa Mizeituni ni wakati Yesu alipobadilishwa sura. Haleluya. Mnakumbuka alipopanda mlima wa Mizeituni walimtokea watu wangapi? Nani na nani? Elia na Musa. Maanake Elia alikuwa anakabidhi manabii, alafu Musa alikuwa anakabidhi Torati. Maanake ukiongeza manabii na Torati unazaa neema. Nanisikia vizuri? Neema iletayo wokovu. Sasa ilikuwa anakabidhi Elia anakabidhi manabii, alafu huyo Musa anakabidhi Torati ili aje kuitimiza Torati na manabii. Na ameelewa hiyo? Sasa ukiongeza Torati na manabii unazaa neema iletayo wokovu. Unaweza kuandika hii. Tukio la mlima wa Mizeituni. Haleluya. Bwana Yesu. Wanataka kalamu? Wana kitabu alafu waandike. Usingekuja nacho sasa. Haya mafundisho hutayapata kanisani. Na kitu ambacho kanisa limekosa ni kufundisha mafundisho ya wakati husika. Haleluya. Bado anafundisha mafundisho yaliyotungwa miaka 5000 iliyopita, miaka 500, miaka 50. Tunafundisha mafundisho ya wakati unaohusika. Bwana yuaja. Haleluya. Na kwa kuwa Bwana yuaja, tunahitaji tuishi katika majira haya ya kumsubiri. Sasa mlima wa Mizeituni wa matukio haya. Tukio lingine ambalo linafanyika ni tukio la nani? Haleluya. Yesu. Wakati Yesu alipokuwa anakwenda kuomba, alienda kuomba wapi? Mlima wa nini? Wa Mizeituni. Maombi ya Yesu ya mwisho kabla ya kuangikwa aliombea pale pale katika mlima huu wa Mizeituni. Tukio la tatu. Haleluya. Yesu katika mlima wa nini? Mizeituni. Atapokuja mara ya pili kuhukumu ulimwengu, atakanyaga kwenye mlima wa Mizeituni. Nitasoma wakati fulani huko mbele kwa sababu tuna mafundisho marefu sana ya nyakati za mwisho. Atakanyaga kwenye mlima wa Mizeituni, utagawanyika mara mbili, utaachia. Alafu tutokea bonde kubwa linaitwa bonde la mwana wa Hinomu ya Jehoshafati, bonde la hukumu. Maanake atakanyaga katika mlima wa Mizeituni wakati wa kuja kwake mara ya ngapi? Ya pili. Wanasema the second coming of Jesus Christ, kuja kwa Yesu mara ya ngapi? Ya pili. Atakanyaga kwenye mlima wa Mizeituni, na utakataa kustahimili, utaachia, utapasuka mara mbili. Matukio matatu hayo makubwa sana. Hivyo kumbuka unabii wa mlima wa Mizeituni ni unabii wa ajabu sana. Haleluya. Ya pili, maombi. Alikuwa akifanyia maombi siku zake na wakati ule wa mwisho kabla ya kuangikwa katika mlima wa Mizeituni. Siku zake na kabla ya nini? Ya kuangikwa. Ni unabii mzito sana kwa habari ya nyakati za mwisho. Haleluya. Ule unabii wa nyakati za mwisho. Haya. Unabii ambao nimesema kwenye mlima wa Mizeituni, pia kuna ule unabii wa kuja kwa Yesu mara ya pili, atakaposhuka duniani kwa mara ya pili Atakanyaga kwenye mlima wa Mizeituni, nao utapasuka mara mbili. Sawa? Haleluya. Kaskazini na kusini utakatika katikati. Yaani maana yake utaachia. Sababu kipindi kile atakuja kama mtu mhukumu. Hatakuja kama Mungu wa kubariki watu, wanasema Mungu wa neema. Hapana. Sio Mungu wa baraka. Atakuja kama mhukumu wa ulimwengu. Hivyo atakapokanyaga mlima wa Mizeituni utaachia ghafla. Kwa sababu atakuja kuhukumu ulimwengu kipindi kile. Haleluya. Sasa wanafunzi wakamwendea katika siri. Maanake mlima wa Mizeituni ni mlima wa siri za Mungu. Haleluya. Walimkuta ameenda tu mlimani, wakamfuata kwa siri. Biblia imesema hivi, privately, kwa siri. Ni mlima wa siri za Mungu. Secret. Haleluya. Hivyo wakamwendea kwa siri, na wanasema wakaanza kumuuliza maswali yaliyoulizwa ni mangapi? Matatu. Haleluya. Tell us, when will this take place? Ni wakati gani haya mambo yatatimia? Swali la kwanza. Haleluya. Walimsikia akisema wakati wa mwisho. Haleluya. Nitakuja, kuna hiki na hiki. Walimsikia. Lakini sasa wakataka kujua ni wakati gani haya yatatokea. Swali la pili, and what will be the sign of your coming? Hii ishara gani? Rais akitaka kuja katika nchi utajua. Sawa? Haleluya. Alikuwa anakuja Obama, wakaweka wakafuta mawasiliano mji mzima Nairobi. Funga simu zote, kila kitu, kwamba anakuja Obama. Haleluya. Maabudu miungu halisi anakuja kuwaona Wakenya. Wakazima mitandao yote, kata mitandao, redio mpaka zinakatiwa na network. Kwa nini? Eti anakuja tu mtawala wa dunia ambaye amebobea kwenye ufalme wa giza. Anakuja tu kuona wa Kenya. Wanaziba kila kitu, hata mawasiliano hawataki kusikia. Kwa nini? Eti anakuja. Hivyo na wanafunzi nao wakataka kujua, huyu mwana wa Mungu umesema kwamba utarudi. Sasa tutajuaje dalili za kuja kwako? Kwa maana nyingine alikuwa anatoa taarifa hii, sababu hii, ili kanisa lijiandae. Haleluya. Ndio maana unaona kanisa limeshindwa kuandaa biharusi kwa kuwa halijui wakati, halijui majira, bado wanakula na kunywa, hawajui kwamba huu ndio wakati. Mtu mmoja akawa anauliza leo, baada ya kusikia kipindi kwenye radio, akaniuliza, ina maana kweli kabisa watumishi wa Mungu wanashindwa kuhubiri tu njia ya kweli? Kila mtu anahubiri mafanikio, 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 tutakapaka mafuta, tutakufanya nini? Lakini mimi najishangaa, kwa nini hawajafundisha watu kujiandaa kwa ajili ya kwenda mbinguni, mambo ya milele? Nikamwambia tayari ndio mwanguko wa kanisa huu. Akaniambia mimi nashangaa na ujumbe huu, akaniambia watakao kuelewa ni wachache wenye ufahamu wa Mungu, kwa sababu ni kweli kwamba kila mhubiri kageukia njia ya kwake. Ndio maana Yesu alipokuwa wanamuuliza wanafunzi hawa, walitaka awaeleze, na ingekuwa ni somo kwetu kwamba ili tuweze kuliandaa kanisa kabla ya muda kufika. Haleluya. Kwa sababu ukishajua dalili za kuzaliwa kwa mtu au dalili za kitu fulani, unaweza kujiandaa kabla ya wakati wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema, and what will be the sign of your coming? Tutajuaje ishara zake? Eti wewe unakuja. Tunataka tuone ishara za kuja kwako ziko wapi? Tutajuaje kwamba unakaribia kuja? Huu ujumbe unatoa unabii kwa kanisa la mwisho. Haleluya. Kwamba Yesu walikuwa anamuuliza haya, lakini atakapoanza kutoa tafasiri yake, lengo lake Yesu ni kulifanya kanisa liandaliwe kabla ya unyakuo. Haleluya. Maana huwezi kwenda kujiandalia kwenye ukumbi wa harusi. Haiwezekani. Lazima ujiandae kabla ya kwenda kwenye nini? Ukumbi. Nataka unielewe vizuri sana. Haleluya. Wakauliza na of the end, hapa Kiingereza tunasema the completion, yani ule ukamilifu wa dahari. Tutajuaje kwamba huu ndio ukamilifu wa nini? Wa dahari. Huu ndio ukamilifu wa muda. Huu ndio mwisho wa kila kitu. Sababu anasema the signs of the end of the age, maana yake ni mwisho wa kila kitu au mwisho wa dahari. Swali la ngapi? La tatu. Tutajuaje huu ni mwisho wa dahari? Haleluya. Maana yake bila shaka tutauona mwisho.
Haleluya. Ishara tutaziona na mwisho tutauona. Haleluya. Dalili tutaziona, muda tutauona na mwisho tutauona. Ndio maana yake. Umeelewa vizuri? Yaani hakuna kanisa kukwepa haya matukio mpaka kanisa lipitie. Kwamba lazima litapitia ule muda ambao matokeo haya yatakuwepo, ishara zake na mwisho wa wakati. Lazima kanisa lifahamu. Na ndio maana alichokifanya adui, sawa, katika kanisa la kizazi cha mwisho, ameleta upofu mkubwa wa injili ya mafanikio. Upofu mkubwa, injili ambayo haihusiki na Mungu wala ufalme wake. Na lengo ni kuhakikisha biharusi abaki gizani na makunyanzi na vitu vyote. Harusi itakapofika haingii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani harusi itakapofanya nini? Fika, hawezi kuingia. Haleluya. Hawezi. Kwa sababu giza limeshamkumba. Hivyo walipouliza yale maswali, namshukuru Mungu kwa sababu waliuliza katika mlima wa siri za Mungu, wakati ambapo Mungu asingeweza kuwaficha lolote. Basi Yesu akaanza kujibu. Soma mstari wa 4.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi.
Umeenda sana. Nisema mstari wa 4 na 5 tu.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Sikiliza, nataka ufuate maandiko haya taratibu. Jesus answered them, be careful that no one misleads you, deceiving you and leading you into error. Maana yake nini? Kiingereza kinasema be careful, muwe makini. Kitu cha kwanza umakini nyakati za mwisho hizi. Haleluya. Yaani kitu cha kwanza kufanya, maana kabla hajaanza kuelezea nini kitatokea, anawaambia iweni makini. Tunahitaji umakini wa kiroho, umakini wa ufahamu, umakini wa sauti ya Mungu, umakini wa neno, kila kitu umakini, mpaka maisha ya kiroho. Unaishije na Mungu? Umakini. Be careful. Haleluya. Iweni makini. Kwani alisema swala la umakini kabla hajawaeleza? Anasema be careful that no one misleads you. Mtu yeyote asiwaondoe kwenye njia. Nasikia? Asiwapotoshe. Sawa? Umeuliza njia ya kwenda Mwanza mjini, mtu anakuambia shuka Luchelele, panda sijui mashua, uende wapi? Ukavuke. Unaona? Na alijua kutokea watu wapotoshaji wa kanisa. Ndio maana anasema kwamba muwe makini, be careful that no one misleads you, mtu asiwatoe kwenye njia, asiwayumbishe, asiwapotoshe. Haleluya. Asiwatoe kwenye njia inayohusika. Maana tunajua njia kuu ni njia ya utakatifu. Ndio maana tunakazia mafundisho ya utakatifu na tunalinda madhabahu kweli kweli na kila kitu, kwa sababu tunataka tujue kwamba hii njia tunafuata au tufuate. Tusipofuata, nataka niambie kitu moja. Kuna kitu nilikuwa namueleza mchungaji, nafikiri hapo sijawahi kukieleza. Na pia kuna mtoto mmoja wangu wa kiroho aliuliza Shinyanga swali. Akaniuliza, kwa nini kanisa linakaa na watu vipofu hawaoni, viwete hawatembei, viziwi hawasikii, magonjwa hayaponi, mimba zinatolewa? Akaniuliza vitu vingi sana. Nasikia uwezo wa kukemea dhambi na kuishinda dhambi haupo kanisani. Nikamwambia kuna tatizo moja, kanisa lilishaanguka na halitembei kwenye njia kuu ya utakatifu. Kwa sababu ukisoma maandiko ya Isaya 35 mstari wa 8 inaonyesha kwenye njia kuu ya utakatifu, anasema wanyama wakali hawatafika kwenye hiyo njia, hawatapita, ambao ndio ukimwi na mambo yote tunayoona mazito mazito ambayo mpaka leo yanaleta changamoto kwenye jamii na kanisa la Mungu. Akaniambia ili haya mambo yaondoke, mpaka kanisa limetembea kwenye njia kuu ya utakatifu. Nikamwambia mpaka kanisa la Tanzania litakapoirudia hiyo njia kuu ya utakatifu ndipo yafanyike. Na nikamwambia hata kwenye huduma hii ya toba na urejesho, nimewahi kwenda mahali kuhubiri. Nilipokuwa nahubiri mkutano, wakati naenda kumaliza, Mungu akaniambia Waita watu ambao wanataka kuokoka. Wakaja watu wachache sana. Watu ambao wanataka kurudi katika njia za Mungu hawakuja. Mungu akaniambia, shuka madhabahuni usimwombee mgonjwa yeyote, toka. Nikaondoka. Nilipoenda wakanifuata wachungaji. Ilikuwa ni silaha. Wakaniuliza, inakuwaje? Mbona kuna watu walikuwa wagonjwa hapa wanasubiri waombee, hujawaombea? Nikamwambia, msikilize. Mimi namsikiliza Mungu. Kama watu hawapendi kuifuata njia ya utakatifu na hawataki wokovu, hamna haja ya kuombea wapone magonjwa. Maana hata wakipona saratani wataenda jehanamu. Na ndio maana Mungu anataka kanisa lipande kwenye njia kuu ya utakatifu. Likishakaa kwenye ile njia ya utakatifu, magonjwa kupona ni kitu kidogo kwa Mungu. Ukimwi, saratani, vitu gani hivyo, eti vyote kutembea ni mambo madogo kwa Jehova. Kama aliweza kuumba mbingu na nchi na vitu vyote, anawezaje kosa kuponya viwete? Nikamwambia, mmesikia vibaya, lakini mimi sirudi madhabahuni. Nendeni. Wengine wakati na huduma hii wakafika wakaanza kuona maono. Tumeona ameanguka kwenye korongo. Maono. Mpaka leo wanakaa wapagani makanisani. Wamekataa kumsikiliza Mungu, wanataka walete miujiza. Na wengine yashangaza, kumbe kuna maono mengine yanakuanga ya uongo. Ndio maana nakwambia, ukishaniambia maono nitakwambia haya sio ya Mungu, usiamini tena. Ukiamini ndio umekwisha kabisa. Wakawa na maono, nilikuwa nimeona kabla hujaenda kwenye mkutano, yani nilikuwa naona ulikuwa unaomba tu, unafanya hivi, unasema tu si nini, watu wanaanguka kule si nini. Maono ya kwao. Nikamwambia mliona maono eh? Walipoona hayakutimia wakakorofishana na mimi wakakimbia. Nikamwambia kwani mimi ndio niliona maono ya kwenu? Ninyi ndio mliona maono. Kama mliona kayafanyieni kazi na mkifa msiniulize swali. Maana haya maono mliona ninyi, mimi ndio nahubiri mkutano. Nataka aniambie mimi kwamba kinachokwenda kutokea ni hiki. Kama hajaniambia basi fanyeni maono yenu. Wakafa. Silaha hiyo. Hapo uwanja wa tarafa. Nani amenielewa? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu. Ndio unaweza kuniambia maono, nitakwambia haya maono ni ya shetani. Sio ya Mungu, usiyafanyie kazi. Ukiyafanyia kazi ndio unachukuliwa kama kipande cha mkate na kupelekwa kwenye biwi la taka kiroho. Sema, wakasema sasa wanapouliza Yesu akamwambia, muweni makini, iweni makini, careful. Unajua kuwa makini? Haleluya. Unaona pale kuna manyasi mengi sana, sio? Unaona pale kuna manyasi mengi. Mvua ikinyesha nzito, alafu una nguo yako ndefu, wanawake, si mnajua? Ndefu. Unapitaje hapo? Unaenda tu eh? Unapita tu, sio? Unafanyaje? Unaishika, unaishika, unaishika. Unataka yani haya yasikuguse. Ndio unaitwa umakini. Be careful, iweni makini. Maana alijua kwanza watatokea wapotoshaji. Oh Jesus. Natamani ungeelewa somo hili. Wanatokea watu ambao mtu anatembea kwenye njia anapita hivi, watamtoa kwenye njia hiyo, wamweke pembeni au wamfanye apite njia nyingine. Mmemuuliza nataka kwenda mji wa Mwanza, anakuambia nenda hivi, katambae kwenye maji, si pita hivi, rudi hivi. Si njia ya kwenda Mwanza hii mjini. Mbona unanipeleka huku? Wanatokea watu ambao nitaka nizungumzie kanisa, watalipotosha kanisa kutoka kwenye njia sahihi. Wahubiri, mitume, wainjilisti watakuja, wataliondoa kanisa kwenye njia kuu na kulipotosha. Akamwambia iweni makini. Natamani unielewe. Haleluya. Nasikia uwepo wa Mungu ajabu sana. Natamani unielewe kwamba watapotosha. Nasikia? Watapotosha. Sasa kwa sababu hiyo anasema sema no one misleads you. Mwe makini, mtu yeyote asiwapotoshe. Hapa anasema deceiving, asiwadanganye. Unajua maana ya kudanganya? Haleluya. No one deceives you, maana yake mtu asiwadanganye, maana yake ni hii. Kuna watu ambao watatokea katika kizazi hiki cha mwisho hasa kwa ajili ya kumhakikisha bi harusi haingii ukumbini. Tatizo ni hilo. Unafikiri kuna tatizo lingine? Shetani hana haja na pesa zako na mali zako. Anachokitaka usiingie. Unajua watu hawaelewi. Sasa haja na ujana wako afanye nini? Anachokitaka usiingie. Sio swala la ujana wako. Jesus. Hana haja na hiyo huduma tu. Anachokitaka mbingu alikuwepo, anajua uzuri. Maana ambapo hakuna taa wala mwanga mwingine, mwana kondoo ndiye mwanga.
Anajua kwamba uzuri ulioko ni mkubwa, hana tatizo na hivi vitu vingine. Anachokitaka uyumbe kwenye njia ya imani, uende porini, basi amemaliza kazi. Haleluya. Bwana Yesu. Ndio maana kama watumishi tunakuwa makini. Nikisema unaanza kufuata njia isiyo na kushtukia, tunakwambia hii njia ufuate sio, usipite hapa, unakoenda siko. Kwa sababu tunajua kutakuwa na udanganyifu. Anasema kitu cha kwanza utaandika katika nyakati za mwisho, kutakuwa na udanganyifu. Nasikia? And then leading you to error. Ana maana yake hapa Kiingereza anasema leading you to error, na kuongoza katika upotofu, uasi au katika makosa. Unanielewa? Yaani mtu anakutoa kwenye njia alafu anakuelekeza kwenye makosa, ndio maana yake leading you to error. Watawaongoza wengi kwenye makosa. Unasikia? Haleluya. Ndio maana amelikamata kanisa kweli, akawaletea injili. Hubirini hivi. Mungu anapendezwa na anaangalia moyo, haangalii mwili na vitu vingine. Kavaeni, wakavaa. Hiyo ya kwanza. Mungu ataangalia sadaka yako, sadaka yako itaongea. Wewe na uzinzi wako, sadaka itaongea. Ukaleta ukaweka pesa. Uponyaji kwa pesa, miujiza kwa pesa, maombi pesa. Akaleta injili ambayo nashukuru Mungu watu wanaanza kuelewa kumbe injili ya mafanikio haitoki kwa Kristo. Ndio maana Biblia haina injili ya mafanikio. Biblia ina injili ya neno la Mungu ambazo tunaweza kulitii na kulifuata tukabarikiwa. Na injili ya Biblia hii haina swala la mafanikio, ina baraka halisi zitokazo kwa Mungu. Na hizo baraka huwa hazimtoi mtu kwa Mungu hata iweje. Ukiona mtu kabarikiwa alafu kamwacha Mungu, Mungu hakumbariki, miungu ilimbariki. Unanisikia? Akaleta injili ya mafanikio, kila mtu analia, kila mchungaji anapiga kelele, kila mchungaji, kila askofu, kila nabii anainuka, ni pesa pesa, mafanikio mafanikio, utapata mke, utapata mume, mambo kama hayo. Haleluya. Kwa nini? Anasema watawapotosha na kuingiza kwenye makosa, deceiving. Anakuambia kitu ambacho si sahihi, alafu anakusababisha uamini. Ndio maana ya udanganyifu. Unasikia? Yaani udanganyifu ni kumwambia mtu kitu ambacho si sahihi na ukamfanya kuamini. Deception, deceive. Ndio maana joka akamwambia Hawa, sawa, mama ambayo sio kweli, alafu akayaamini. Ndio anasema he was deceived, alidanganyika na akadanganyika kweli kweli. Ndio maana yake deception itakuwa ni jadi ya nyakati za mwisho. Unasikia vizuri? Maana yake mkitaka kuona dalili, si mtaka dalili ya kwanza hiyo, mtaona watu wengi wadanganyifu. Kila mhubiri mfuko mshona mrefu, akiingia tu sadaka yako leta hapa, itakwenda pamoja nawe, nitaenda nayo mbele za Bwana. Mnakumbuka kipindi cha Jumamosi kabla hicho, eh? Nitakwenda nayo mbele za Bwana. Tume sadaka yako ili nipeleke mbele za Bwana. Sema kutokea udanganyifu mwingi sana katika nyakati za mwisho. Sawa sawa. Akasema for many will come in on the strength of my name. Hii inatisha. Ingereza kuna maana hii. For many will come in. Wengi wengi wataingia ndani. Sikiliza. Hebu sikiliza tafasiri. Sio nje ya dunia, ndani ya kanisa, ndani. Wengi watakuja ndani kwa nguvu ya jina langu. Oh, Yesu atusaidie. Haleluya. Haya na rekodi yatakwenda kwenye mtandao, msijali. Nimekosa tu vocha nikawa nimetuliza isirushe leo kwenye mtandao. Ndio maana sijaja na kompyuta. Haleluya. Inasikia hivi kwamba wengi watakuja ndani kwa nguvu ya jina langu. Jina la Yesu hilo hilo. Usikie akasema kwamba kwa jina langu. La Yesu. Sasa tatizo linakuja hapa, utapambanuaje? Ndio kesho masomo yataanzia huko. Utaelewa jinsi ya kupambanua roho ambayo sio ya Mungu. Hata kama itaigiza kuwa malaika wa nuru, ikavaa suti nyeupe kama ya kwangu, ikatakata vizuri. Hii ni pepo. Unaikamata kwenye ulimwengu wa roho. Hii ni pepo, sio Mungu. Utajuaje? Utafahamuje kwamba huyu sio Mungu? Sasa hapo tutafika kuanzia kesho kuendelea. Sawa sawa. Kufika Jumapili tutakuwa tunajua jinsi ya kupambanua roho. Jinsi ya kukamata roho chafu. Mpaka roho za kuigiza Mungu. Utajuaje hii imemiigiza Mungu sio Mungu? Utajuaje ni roho? Anasema Jesus. Watakuja ndani, sawa? Usisahau wapi? Sio nje. Kwani walevi kilabuni uende kuwafanyia nini? Walevi kilabuni uende kuambia sasa unajua hapa nataka niwadanganye. Walishadanganyika, wanakunywa gongo. Wewe utawadanganyaje kule? Twende kwenye makambi ya wachanguliwa wamevaa bisketi hapa, unawadanganyaje sasa? Wahubiri waokoke, huko huwezi kuwadanganya, walishadanganyika. Ni wale wanatembea nusu uchi. Sasa anasema watakuja ndani, anawaambia mitume, maana ndani ya kanisa wataingia wengi, na sio mmoja, many, wengi. Ndio maana wahubiri wanaohubiri injili wengi wanahubiri uongo, wachache wanahubiri kweli na mambo sahihi. Haleluya, haleluya. Anasema hivyo, Jesus, I love you. Yaani nampenda Yesu kwa sababu ya hili. Sikia anasema of my name, kwa nguvu ya jina la nani? La Yesu. Hilo hilo mnalolitaja. Wao wanasema kwa jina la Yesu, anasema kwa jina la Yesu. Unaona? Anasema kwa jina la Yesu, na kwa jina la Yesu. Sasa mpaka Mungu akupe uwezo wa kupambanua nani anataja jina la Yesu kwa usahihi na kwa njia sahihi, nani? Haleluya. Bwana Yesu. Na nitakufundisha mpaka mifano ya imani potofu. Unaweza kuzijuaje? Na utaelewaje kwamba huyu mtu ana roho ambayo sio ya Mungu? Utafahamu tu hii ni pepo, sio Mungu huyu. Utajuaje? Haleluya. Utaelewa vitu vingi kwa neema ya nani? Ya Kristo. Haleluya. Si kwa nguvu wala uweza, bali kwa nani? Kwa roho wa Mungu. Haleluya. Ni kwa neema. Sema appropriating the name which belongs to me. Wakijifanya kuwa sawa sawa na lile jina ambalo la kwangu mimi. Haleluya. Yaani wakijifanya appropriating ni kama kujipimanisha na lile jina ambalo kana kwamba ni la kwangu. Hivi unaelewa hiyo? Haleluya. Na watasema kama tumetumwa na yeye huyu. Tumekuja kwa ajili yake. So nakuja kwa ajili yake. Bwana amenituma na ujumbe kwa ajili yake. Haleluya. Bwana amenituma, haleluya. Amesema nataka kuwabariki kanisa hili. Mmekaa kwenye majambi muda mrefu. Haleluya. Ametoa sadaka ya kumgusa Bwana. Amekuja kwa jina hilo. Utamkanaje bila kufahamu? Hamjasikia hiyo? Haleluya. Amekuja kwa jina hilo. Sawa? Amekuja kwa jina. Sasa nasema watajilinganisha, watajisawazisha na hilo jina. Say I am the Christ. Maana yake nini? The Messiah. And they will lead many astray. Neno Messiah lina maana mpakwa mafuta. Sawa? Hivyo watajiita wapakwa mafuta. Mimi ni mpakwa. Kuna mmoja anajiita bulldozer. Nakumbuka mchungaji? Bulldozer. Kuna mmoja anaitwa bulldozer, mwingine anaitwa bulldozer tractor transformer. Bulldozer tractor transformer. Ni mtumishi huyu. Yaani ukiingia kule unakuwa unagusa transformer. Unaungua ungua alafu unaamka. Transformer hii. Haleluya. Sasa sikiza, watajiita wapakwa. Mwingine mmoja ngurumo ya upako. Mwingine sijui nani. Mwingine maporomoko ya upako. Vitu vingi, kila mtu ana jina lake. Kila mtu ana jina lake. Sasa watakuja wengi, na unajua wanaposema watakuja wakijiita wapakwa mafuta, ni kweli ni mafuta. Ila utajuaje ni ya shetani? Hapo sasa. Yaani tunaachia angani. Tukisema tutajuaje tunaachia. Tutaanzia kesho kuendelea. Haleluya. Ikupe hamu ya kurudi. Sasa unaweza kusirudi. Haleluya. Unaweza si? Sema wazi wazi kwamba sema wanajiita wapaka mafuta Messiah. Sawa sawa. Nao watawaongoza wengi kuiacha njia. Unasikia? Kupotosha maana yake lead astray. Sawa sawa. Ni kama kondoo walikuwa wanapita hapa wanaenda wanaenda, wakifika mbele alafu mtu anawashtua. Akiwashtua wanageuza njia, wanarudi huko chini walikuwa wanaenda huko. Maana yake watakuja wengi, watawaondoa na wakiwageuza muiache njia. Je, hilo halijatimia? Kanisa likoje? Kwani hawajaingia? Hawajajipotosha? Je, kanisa halijaacha njia?
Waliingia ndani manabii, hasa manabii na mitume, hapa hizi ngazi mbili. Alafu naongeza wachungaji. Sawa? Kutoka kwa wachungaji unaenda kwa wainjilisti. Walimu wanafuata mkumbo. Unasikia? Lakini hawa wataingia ndani. Alafu anasema tatizo langu, wanasema ni wengi. Wahubiri wa kweli ni wachache sana. Watafute. Haleluya. Dadoni akaniambia kwamba kupata wahubiri wanaokemea kama wewe kwenye vyombo vya habari ni vigumu, hawapatikani. Mtumishi ubarikiwe. Kipindi hiki nakirusha sana Jumatatu. Akasema akarusha leo mchana. Bure. Kwa sababu amesikia haya maneno hayapo. Ina maana wengi wanaingiza watu gizani. Na wanawafariji kabisa mbingu ipo. Sijui. Wanawafariji kabisa mbinguni mnaenda. Mtafika salama. Wakati gari linakata pori kabisa, linaingia kabisa mapori ya mwisho ya Kigoma. Na hata wanaosafiri hawezi kuangalia kwenye madirisha wakaona wako porini. Hujanielewa lakini hivi gari likipita porini huwezi kujua hili ni pori. Mimi niwahi kusafiri na train kutoka nini? Wapi nini ilikuwa Tabora kuelekea Sumbawanga. Halipiti njia za kawaida, ni mapori tu kwenye mamilima hivi unaona. Yaani unajua kabisa hili ni pori. Ukichungulia hivi hapa ni porini. Unaelewa kabisa. Yaani kanisa limetiwa upofu mpaka hata kuelewa kwamba ninaenda porini, aliko porini halijui. Unasikia? Haleluya. Mama Tina, mlikuwa mlipokuwa mnatoa sadaka za ukombozi, mlikuwa mnajua mko porini. Hata gari mlikuwa hamuoni kwamba madirishani hamuoni. Sasa, hata kuona hauwezi kuona. Ila tu uko porini na mwenye kuendesha haangalii nyuma, maana yeye kazi yake ni kuendesha. Anapeleka tu, hamna brake, anaongeza mafuta gia ya 5. Mnakwenda tu pori ni yani manyasi yanapita, mna manyasi yanapita kwenye madirisha, hamuoni njia. Hawajaingia. Hawajalipotosha kanisa. Kwani haliko porini? Je, halijaanguka? Haleluya. Watakuja watu wengi. Sasa alafu mimi nasikitika, wanasema ni wengi. Haleluya. Ni wengi. Haya, mstari unaofuata, mstari wa 6, Kiingereza.
Wa sita tu, tusome.
Ndio, endelea.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Endelea mstari wa 7.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Umefika mstari wa ngapi?
Wa 8.
Umempitiza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nashuhudia nirudi kwanza kwenye udanganyifu. Watakuja wahubiri wamebeba Biblia kubwa kama ya kwanza na kubwa kuliko hii, makubwa yale ya Kiroma mpaka ya makubwa. Anakuja anasomea watu na anawageuza kabisa imani. Walikuwa wanakwenda mbinguni, anawageuza kwenda porini. Watakuja wahubiri wengi, mafundisho ni mengi, mambo ya maadili, imani, mabatizo mengi. Unasikia? Batizo nyingi sana. Kila mtu na mambo yake. Mtu akizungumza Roho Mtakatifu anazungumza kivyake. Kila mtu ana mambo yake. Watakuja watu wanaopotosha watu, na hasa waiache ile njia ya imani na utakatifu wa kweli. Unasikia? Inaitwa roho ya udanganyifu, deception spirit, itakuja sana nyakati za mwisho. Na ndio maana kila anayeinuka, na ndio maana ni vizuri sana kuwa makini unapoishi maisha ya kiroho. Uwe makini unafundishwa nini? Nani anayekufundisha? Unasikia? Unasikia?
Amen.
Alafu uwe makini na njia unayoienda. Je, ni kweli unaifuata njia ya uzima? Unajua jamani, kama una tatizo, sio unaweza kujua tu. Hii njia unaifuata sio. Unasikia kabisa moyoni, ninakoelekea hata Yesu akija sasa mimi sipo. Siwezi kuingia. Unasonga na maji, unaelewa mimi hapa ninapopita hii njia sio yenyewe. Roho za udanganyifu zitaingia ndani. Haleluya. Na zitakuja kwa mfumo wa watumishi. Sababu anasema wakija watumishi, mtu hawezi kuja tu mtu ambaye sio mtumishi akaja kupotosha. Sawa sawa. Watakuja watu ambao ni watumishi, ni wahubiri, ni mitume, ni wainjilisti, ni walimu, ni wachungaji, ni maaskofu. Nasikia? Haleluya. Ndio umefika wanaambia watu kwamba wanafunzi ni wa mchungaji, wanafunzi si wa nani, wanafunzi ni wa askofu, wanafunzi ni wa nabii. Kujikusanyia makundi. Watakuja watu na watatumiwa. Wengine wanatumiwa kwa kujua au kuto. Nitakufundisha wakati mwingine utagundua kwamba mtu anaweza kuwa anatumika na roho ya giza na hajui. Ametekwa tu, ametekewa alafu amechukuliwa. Anatumika chini ya ufalme wa giza hajui, ni mchawi ila asijue ni mchawi.
Haleluya. Sasa kutakuwa na roho ya udanganyifu, na unajua wanasema itakuja na wengi ni wengi watakuwa nayo, itamwagwa ni kama vile imesambaa. Kila mhubiri anayekuja ananyosha kwenye pesa. Umesikia hiyo? Kila mtu anayekuja kwenye mafanikio. Kila mtu anayekuja kwenye kuwapendeza watu. Nihubiri niwapendeze, semina ikiisha nipate hela mfukoni. Bahasha imetolewa hapa. Watakuja upotoshaji. Unakuta anasoma andiko, anagundua hapa kanisa limejaa vimini na mambo ya ajabu ajabu. Anasoma andiko anasema, lakini unajua haya mambo inalingana unashuhudiwaje kwenye nafsi. Unaona? Badala ya kusema kweli, nishaona wahubiri. Anahubiri kuanzia Jumatano vizuri. Zikigawiwa bahasha Jumamosi, akajua zimegawiwa. Madam Masinga ameshakumbuka nikasema nini. Inafika Jumapili kwenye ibada anageuza injili hapa. Sawa, amejua zimetolewa bahasha, akigeuzia, asipogeuza bahasha haiji na pesa hapa. Nataka 1000 moja. Anataka ziwekwe laki huko. Na anageuza kwa maslahi kabisa. Wachungaji, Mungu atusaidie. Wachungaji. Kuna semina ilifanyika kanisani pale. Vizuri sana hapa pale Sinai siku moja. Ikaendelea ikaendelea. Mtumishi akaanza, alikuwa anahubiri ujumbe kama wa kwanza. Jumatano ikaendelea kile. Nakumbuka Jumapili alikuja akahalalisha vitu fulani. Kweli sio kweli, Madam Masinga? Alikuja akahalalisha vitu vingine kwenye ibada. Nisikuwepo leo niliambiwa. Na nikasema kwa nini? Ndio kunaitwa kupotosha. Unaanza vizuri kwa sababu kuna kitu unataka ukipate, unapinda. Unawaagiza watu. Kutakuwa na roho hiyo katika siku za mwisho. Wachungaji wawe makini. Si kila mtu anamuita kanisani kuja kuhubiri. Watakuja watu utajaribu kutengeneza kanisa mpaka utachoka. Watakuja watu akisha hubiri utachoka. Nitafanyaje? Watu wameshapotoka, wameacha njia. Niko nimefundisha njia hii, umefuata njia nyingine. Sasa kondoo wamekuacha wote, wamekimbia porini. Utamkusanya yupi, mwache yupi? Haleluya. Bwana Yesu. Ndio maana nimekwambia semina hii inatia muhuri misingi tuliyoweka mahali hapa. Na hakuna atakayekuja kujenga msingi mwingine hapa. Haipo. Aje askofu mkuu, askofu wa nani, hakuna anayejenga misingi mingine hapa. Haipo. Na tukubali udanganyifu. Haleluya. Haleluya. Deception. Huo udanganyifu. Nimekumbuka nirudi kule kwa sababu hiyo kitu kina nguvu sana. Sababu unajua hawatumii vitu vingine, ni Biblia. Yaani anaisoma hivi, anasoma Mathayo, akishamaliza kusoma anageuza. Nasikia? Sio kwamba tatizo ni Biblia wanaitumia hii. Alafu jina ni ile la Yesu. Hawezi kusema kwa jina la Victor. Anakuja kwa jina la Yesu. Sasa utajuaje huu ni udanganyifu? Kesho utaelewa zaidi. Haleluya. Tuendelee. Mstari wa ngapi tulisoma? 6, sio? And you will hear of wars and rumors of wars. Mtasikia vita na matetesi ya nini? Jamani, hii kuna haja ya kuuliza. Mkifungua tu runinga pale kwenu CNN, CTBN wapi, mtagundua kila mara wanataja vita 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 vita. Kwa nini? Kenya na nini? Na Somalia. Mmesikia hiyo, ndio? Kule nyuma ilishatimia ya Rwanda nini? Kenya na nini? Uganda na nini? Na Tanzania. Vita vya Idi Amin. Huko nyuma tu. Lakini mpaka sasa kila ukifungulia vyombo vya habari ni vita na matetesi ya vita. Tumejipanga tutaka kupigana vita. Haleluya. Tumejipanga tutaka kupigana nini? Haleluya. Nasikia vizuri? Nashukuru Mungu mwaka jana, sikumbuki tarehe fulani, baada ya mkutano wa Furahisha, Mungu alinieleza habari za Israeli, jeshi la Israeli linajiandaa kwa vita vya mwisho. Na hivyo vita vitafanyika tu wakati kanisa limenyakuliwa. Ina maana mpaka sasa hivi kuna wanajeshi wa Israel na wapiganaji wa Israel, taifa la Israel, wanaandaa vita ambavyo hawajui vitafanyika lini. Lakini lengo la Mungu ni kwamba waandae vile vita baada ya kanisa kunyakuliwa. Wakati kanisa linyakuliwa, mataifa yote ambayo yanazunguka Israel na mataifa ya ulimwengu haya, Japan, unasikia Korea Kusini, si wapi, Amerika, wataanza kupigana na taifa la Israel. Kwa sababu baada ya kanisa kutoka, kutakuwa na vita kati ya mataifa na nini? Taifa la Israel, ili kuliangamiza. Lakini baada ya hapo ndio Yesu atakuja mara ya pili. Sasa mwaka jana Mungu alisema nami kwa habari ya vita ambavyo Israel inaandaa sasa. Na mpaka sasa hivi kuna makambi makubwa katika nchi ya Israel, wameweka zana kubwa za vita na wanaandaa silaha ambazo hata ukitupa dunia nzima inaangamia yote. Wanaandaa vita vikali, maana wameshaambiwa katika ulimwengu wa roho kwamba mataifa yote ya dunia yanaandaa vita juu ya taifa la Israel. Lakini vita vile vinafanyika, kanisa limetoka duniani. Haleluya. Sijui kwa nini wachungaji hawaelewi, mpaka maaskofu hawajui nini cha kufundisha sasa. Sielewi. Vita hivyo vinaandaliwa.
Mmesikia vizuri? Nafikiri nitaiprint. Ni chapa tu muda mrefu, nitaiprint alafu nitakuja nikusomee vizuri. Alionyesha majeshi ya vita ya taifa la Israel yanaandaa zana kubwa, nikaona kama ilikuwa inaonekana kama ile inaitwa nini? Nguruneti inasema kuna kifaa fulani kinatupa silaha mbali, zinakuwa zinatupa mbali. Walikuwa wametengeneza silaha kubwa alafu wanazijaribisha ili kutupa mitambo. Nilipoangalia Mungu akaniambia Israel inajiandaa kwa ajili ya vita ya mwisho. Na hivyo vita havifanyiki mpaka bwana harusi ameondoka, bi harusi ameondoka. Nani amenielewa? Vita hivyo havitokei mpaka huyu bi harusi ametoka duniani. Ina maana tumekaribia. Kanisa lazima lijiandae. Mwisho wa kuambiana uongo umefika. Mwisho wa roho za giza kufanya kazi kanisani umeisha. Mwisho wa kufukuziana zinaa, vitu gani vyote, mwisho umefika kanisani. Yaani kila kitu mwisho umefika. Sababu mwana wa Adamu yuaja. Israeli inajiandaa kwa ajili ya vita. Ni matetesi ya vita katika ulimwengu wa nini? Wa roho, kwamba vita vinaandaliwa. Lakini unapoamka unasikia kuna nchi fulani nitaka kupigana na nchi fulani, nchi fulani nitaka kupigana na nchi fulani. Kwa sababu gani? Bwana Yesu yu karibu kuja kulichukua kanisa. Haleluya. Haleluya. Kwani hiyo haijatimia? You will hear of wars and rumors of wars. See that you are not frightened. Haleluya. Msiogopeshwe, msitishwe nayo. Sawa sawa? Or troubled. Haleluya. Msiingiwe na wasiwasi. Msitishwe na mambo haya. Maana lazima yatokee kabla ya kuja kwa mwana wa Adamu. Haleluya. Haleluya. Nani ameanza kuelewa lengo la somo hili? Lazima bi harusi aandaliwe. Unasikia? Kama kuna kitu kimekwenda kinyume maishani mwako, anza kukiondoa. Hata kama itagharimu wewe mwenyewe upoteze maisha, ila uingie mbinguni, basi afadhali. Sasa nisema hivyo, afadhali ung'oe jicho ukaingia na umeangalia hivi, ila umeingia. Sio tatizo hilo, sawa? Kata mguu, uenda unaenda hivi, lakini ndio umeingia. Afadhali kuliko kwenda na macho mawili jehanamu, yote mawili. Maana kama kuna kitu kinachokusumbua sasa na kimekutesa kwenye imani siku nyingi, au kimeanza juzi tu kinakufuatilia, hebu jitahidi toka kwenye kitu hicho. Mwambie Mungu, nafanya mkataba na wewe, naondoa hiki kitu, la sivyo mwanadamu yu karibu kulinyakua kanisa. Na ndio maana alichokifanya shetani, alichukua kuna shuka fulani jeusi akatupa kanisani, vup, alafu linakuwa linanasa kwa chini, akafunga watumishi wote, akamwambia msije mkahubiri utakatifu. Unasikia? Haya. Pili, msihubiri wokovu wa kweli kanisani. Tatu, yani mnasikia? Msije mkawaambia watu kuna mbingu waziwazi na jehanamu. Mwe mnawafariji tu kuna mbingu, mwafariji fariji. Msije mkawafundisha mambo ya kweli ya Biblia. Alafu kitu kingine, wafundisheni mafanikio, wajenge majumba, waoe na kuolewa na kuzaa na kufanya vyote na kufanikiwa. Msije mkawafundisha habari za ufalme. Alifanya hivyo kwa nini? Ili kizazi ambacho kinapita cha mwisho hiki waishi kwenye giza, ajapo mwana wa Adamu wasije wakaondoka. Oh, hujanielewa. Unaweza kushangaa, kwa nini mchungaji, kwa nini hujawahi kuhubiri habari za ufalme? Si uhubiri habari za utakatifu, mbona unahubiri injili dhaifu? Lakini lishatupwa siku nyingi. Jeusi limefunga ufahamu. Msije mkaihubiri injili. Haleluya. Mpaka naelezea roho ya kahaba, nilishindwa tu kuelezea mambo mengi kwa sababu ina ufafanuzi mwingi. Yaani ile roho nitaka nihubiri masaa 4 kwenye radio, 4 ndio kila mtu aelewe. Sababu kuna vitu vingi, roho ya mpinga Kristo, roho ya nini, roho jinsi wanavyoteka waumini baada ya kuteka watumishi wa Mungu wanatekaje waumini, ndio uanze kuzungumzia yale mapambo yanavyofanya kazi, roho ya kahaba inafanyaje kazi katika mtandao wa ufahamu wa watu kiroho inafanyaje. Yaani ilikuwa ni vitu vingi, lakini Bwana tu ni mema kwa sababu kibali kimepatikana, na mimi vipindi vitapatikana. Jinsi gani ya kueleza watu kwamba nini ambacho nakifanya. Ndio maana ameleta vitu vingi, asema for this must take place but the end is not yet. Lakini mwisho haujafika. Sawa sawa. Haleluya. Mwisho hauja. Akitokea nabii anakuambia mwisho umefika, kimbia. Ni uongo. Kuna mtu mmoja aliwahi kutabiri kule Kenya kwamba mambo yamekwisha sasa hivi, anakuja tu yani kesho yake. Muuze vitu. Watu wajinga kwenye ibada zile wakauza vitu. Imetokea kule. Ni hamjaona. Katokea mtu akatabiri kabisa na kwa hisia na kwa moto. Unajua kuna moto wa kigeni pia. Na ni moto pia. Ndio wanaitwa transformer hao.
Akatabiri akasema wakati umefika watu wauze mali zao na vitu. Watu waliuza. Mwisho akabaki tu mtaani anatembea. Tumeuza vitu vyetu sasa mbona hajaji? Mtu asikwambie muda umefika. Ni umekaribia tu, lakini muda haujafika. Sawa sawa? Maana yake kukaribia ndio kumekaribia, lakini muda haujafika. Hajui saa wala siku mwana wa Adamu. Haleluya. Sikiliza mstari wa 7. For nation will rise against nation. Taifa litapigana na taifa. Si mmesikia habari za Somali na Kenya? Si sio tumeshamaliza? Hakuna haja kurudia, si ndio? And kingdom against kingdom. Maana yake utawala fulani wa watu na utawala fulani wa watu watapigana. Hamjasikia hiyo? Hamjasikia koo za Wakuria zinapigana? Wale njoka na nini? Wanyabasi. Huko ni mishale juu kwa juu. Huu ni ufalme wa Wanyabasi na huu ni ufalme wa Wanjoka. Wanapigana na wanakwambia wana mishale ya sumu. Anachukua mshale mmoja umechongwa huku umetokeza kama unataka kujiachia hivi. Alafu anaweka sumu. Wanasema akikupiga mshale mmoja unaganda hivi alafu unaanguka. Huwa haupigi kelele. Ni sumu ya moja kwa moja. Akifanya hivi alafu anatupa, ikikupiga tu popote ukachubuka, ile sumu ikiingia unaganda unakufa. Ndio wanapigana vita vya namna hiyo. Ufalme na ufalme. Unasikia vizuri? Unasikia vizuri? Unanielewa kweli? Alafu nikupe nyingine siri zaidi. Kutakuwa na mashindano makubwa kati ya ufalme wa Mungu na ufalme wa giza. Maana mwana wa Adamu amekaribia. Nani ameelewa hiyo? Nani ameelewa hiyo?
Amen.
Kwa sababu tukisema tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia, maana ni kwamba anaambiwa shetani, hey, muda umeisha, watu wanataka kuondoka, fanya bidii wachukue, hawajaenda. Umeshaelewa hiyo? Alafu na Yesu naye anatuma malaika na watendakazi na Roho Mtakatifu, fanyeni bidii watu wahitimishe utakatifu, kamilisha kanisa. Sasa hapo ndio maana kuna vita kati ya kutakasa kanisa na kurejesha na kuliumbisha kanisa, vitu viwili vinapigana kwa wakati mmoja. Kuna kutokuelewa na kuelewa ujumbe wakati huo huo unahubiri. Maana kuna mashindano kati ya falme ngapi? Mbili, ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Ufalme wa giza unafanya kazi ili kuwapata wafuasi wengi waingie, lakini ufalme wa nuru unapigana vita pia kuchukua watu wengi waingie kwenye uzima. Hiyo umeelewa vizuri? Haleluya. Haleluya. Hivyo utakaposikia koo zinapigana ujue ndio wakati umetimia. Unaelekea. Ukiona Wanyabasi na Walenchoka wamesema, ukisikia sijui kuna kabila la Wamasai linapigana na si wanani kule maporini kwa sababu ya maeneo ya kulisha wanyama, ndio maana yake. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na ukiona sasa hivi kuna vita kati ya ufalme wa giza na ufalme wa nuru, yani kila anayetembea kwenye njia takatifu shetani anaapa kumuondoa. Anapigana usiku mchana. Ndio maana tunafundisha umakini, na tukigundua unataka kuiacha njia tunakuonya. Ukikataa kuelewa tunakwambia sawa, nenda zako. Sababu njia hii tumejua sasa hivi ni vita vikali. Hata wale wanaotembea kwenye njia anapigana nao hasa, alafu hasa wanaotembea kwenye njia. Wasiotembea kwenye njia hana haja kupigana nao ili iweje? Wewe mtu ulishamkamata kwenye himaya yako unamsumbua nini? Lakini mtu asiye kwenye himaya yako unapambana mpaka atoke kwenye himaya yako. Mwingine aje kwenye himaya yako. Ndio maana kuna vita vikali kati ya ufalme wa Mungu sasa na ufalme wa giza. Haleluya. Haleluya. Nasikia vizuri? Haleluya. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Haleluya. Hiyo sirudii, nataka tu uishike hivyo. Kuna vita vikali sasa hivi kati ya vijana wanaotembea kwenye mtakatifu na vijana wasiotembea kwenye njia. Sawa? Vita vipo katikati. Alafu kuna vita vikali kati ya shetani na Mungu juu ya watu wanaotembea kwenye njia. Mungu anataka watembee wafike, lakini shetani anasema lazima aondoke. Hivyo kuna mapambano. Asiye amua kusimama kwa nguvu za Mungu hapiti. Unasikia? Ndio maana nakwambia acha kuyumba, acha hivi, unajifanya unaelewa. Nakwambia fanya hivi, acha kusitasita, acha kulegeza, unafanya unaelewa. Hapo umeshavamiwa, unasema mimi niko vizuri. Sawa, safari iendelee. Kipenga kitalia mwisho. Umeshanielewa? Kipenga kitapigwa mwisho. Na unajua kuna kuruka viunzi. Kiunzi cha mwisho ni kirefu. Ukiruka mpaka umehitimisha utakatifu. Jesus. Haleluya. Haya, mstari wangapi yule?
9 tunaenda.
Wa 9? Hapana, bado. 7. And there be famines, njaa. Sawa?
Njaa imeshatokea kila kote. Kunasikia mataifa hata hapa Tanzania juzi tu wametangaza njaa Butiama, wanawapelekea mihogo si ya njano huko na mahindi ya njano huko. Wamesema kuna njaa kule Butiama, wakina marehemu Nyerere huko karibu kwenye makao makuu ya nchi, njaa. Wakaanza kuwapelekea mihogo kwenye mifuko hivi wale. Wanang'ang'ania kweli njaa. Hii ni taarifa kwamba wakati unakaribia. Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? And earthquakes in place after place. Matetemeko ya nini? Ya nchi. Mahali kila mahali, Pakistan, kila mahali unasikia, eh? Kila mahali unasikia Pakistan, si wapi Uingereza, yani majengo yanafunika watu, matetemeko maardhi, unasikia tsunami zimetokea hizi pamoja na mawimbi baharini kutoka kuingia kwenye ardhi za watu na vitu kama vile. Haya mambo yote yanahusika na matetemeko ya ardhi. Ni ishara kwamba yu karibu mwana wa Adamu. Yu karibu. Eh? Unasikia? Yu karibu. Hataki mzaha. Sikiliza. Anasema, swali linalofuata. And this is but the beginning, the early parts, yani pains, and of the birth pangs of the intolerable anguish. Sikiliza Kiswahili maana yake nini? Hallelujah. Unajua Kiswahili kimepunguza maana. Anasema all this is but the beginning of the early pains. Yani haya yote ni mwanzo wa uchungu. Unasikia? Unasikia? Ni mwanzo wa nini? Wa uchungu, wa utungu unaokuja mkuu sana. Ndio maana yake. Unasikia hiyo? Yaani huu ni uchungu, mwanzo wa uchungu wa utungu. Haleluya. Unasikia hiyo? Unaokuja hivi karibuni. Umesikia hiyo? Huu ni mwanzo wa uchungu. Wa utungu ni ule kwa wanawake wanaozaa, ule uchungu wa mwisho kabisa mtu hajamzaa mtoto. Haleluya. Ule ndio unaitwa utungu. Unasikia vizuri? Unakuwa ni chungu sana, hasa ndio unaitwa utungu. Anasema huo ni mwanzo tu haya ambayo unayoona vita, watu wanapigana huku na huku, mataifa na mataifa. Umesikia Amerika inakwenda kushambulia taifa fulani, unasikia sijui nini Afghanistan na Kazakhstan na mambo kama yale. Unasikia hizo taarifa kwenye vyombo vya habari. Ni mwanzo tu wa utungu, wa uchungu wa huo utungu unaokuja. Utungu anaozungumzia ni dhiki kuu. Nasikia? Ni mwanzo wa uchungu unaotangulia ule utungu unaokuja. Nasikia vizuri? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui mmeelewa kwa nini semina ya kutia mihuri msingi. Tunataka kuondoa udanganyifu. Tunataka kufunga mlango wa udanganyifu. Lazima tuiambie roho ya mpinga Kristo hutoweza, maana Yesu alituambia hautafanya kazi tukiwa hapa mpaka tuondoke. Sawa? Hautafanya kazi tukiwepo. Usubiri tumalize kazi yetu. Sawa? Mtu mmoja Herode akamtuma mtu kwa Yesu amwambie, mwambie huyu mtu aondoke hapa kwenye mazingira yetu. Yesu akasemaje? Mwambie huyo mbweha. Akamtukana wazi wazi. Mwambie huyo mbweha nitakuwepo hapa leo na siku ya pili na siku ya tatu nikihitimishwa ndio nitaondoka. Sasa mwisho wa semina tunamwambia shetani, komea huko huko kwanza mpaka tunyakuliwe kutoka hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema in place after place. Mstari wa 9, si ndio? Soma hiyo.
Wa 9 tu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki. Nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
Amen. Sikiliza. Haleluya.
Amen.
Hajasema watu wa mataifa. Anazungumzia wanafunzi, anazungumza na wanafunzi. Ukumbuke mazungumzo yote anazungumza nayo. Sawa? Kanisa lake, watakatifu. Sawa? Ninyi mtafanya nini? Mtachukuliwa, sawa? Ili mpate nini? Dhiki. Sasa kuonesha kwamba wakati umekaribia, mateso juu ya watu wanaotembea kwenye njia kuu, ni wanafunzi halisi wa Kristo, yataongezeka. Ndugu zako mpaka wakuface, wanasema Waingereza, wakuangalia vizuri kama kweli umeokoka. Kazini, kanisani, na wahubiri wa kweli mpaka wabanwe. Haleluya. Watafutwe. Tunataka kujua kwa nini unahubiri hivi.
Unatuharibia uchumi wewe. Unatuharibia mazingira ya huduma. Nini? Nasikia? Nisome mstari wa 9 kwa Kiingereza. They will hand you over to suffer. Watawapelekeni ndani ya mateso. Sawa sawa. Waume zenu, wake zenu, watoto wenu, wanadini, watu wa ukoo, nzengo ya ukoo inakaa. Sawa? Nasikia? Wanakaa ukoo. Tunamjadili Victor. Na tunataka tutafute mbinu mpaka iache imani. Maana tangu ameokoka mambo yetu yameharibika huko. Nyoka zimeshakufa. Kuna tunatumia nyoka kuloga. Zimeshakufa. Kobe, yule kobe mkubwa amekufa. Yule fisi mkubwa kashangoka meno kabisa, anaenda kufa yule. Kwa sababu kanafunga na kuomba na kanakikita kwa jina la Yesu mpaka mishale inakuja huku kijijini. Lazima tukae kikao, tutafute Victor atoke njiani. Watawapelekeni kwenye mateso na wengine mpaka dhiki. Niliwaambia juzi tu, niliona kwenye mtandao wa Facebook. Mtu mmoja kule nini Nepal alihubiri Injili. Baada ya kuwa amehubiri Injili, wakaja kumkamata wale, si unajua, tashbihi wala hakubali. Wakamuita, wakamkamata, wakamweka, wakamtundika kwenye msalaba. Wakafunga kamba, wakamwacha na nguo kaguo ndani peke yake, alikuwa mwanaume. Wakaweka tenki kubwa la mafuta chini, wakawasha, akaungua akaisha. Kisa amehubiri Injili. Mkianza kuyaona hayo, mjue mwana wa Adamu anakaribia. Mateso hayo yanaandaa watakatifu. Hawajanielewa. Unajua mateso watu wanajua ni mashetani, lakini mambo mengine yanakuja ili kumwandaa tu mtakatifu afike. Maana inawezekana akikuachia hutofika. Utaanza kujifurahisha njiani, nina Prado na kila kitu, na ugali, shamba lipo, kila kitu, nauza vizuri na kununua, biashara yangu inakwenda. Sasa naweza kuruhusu vitu vingine ili uandaliwe. Anasema, msikie hivi. Anasema kwamba they will hand you over to suffer affliction and let us see, affliction ni mateso kwa sababu ya imani. Atasababisha mateso yawepo kwa sababu ya imani, na mazingira yatasoma, and tribulation, dhiki, sawa sawa, and put you to death, wengine watauawa. Haleluya! Kuna kuuawa kiroho na kimwili. Huyo wa Nepal alichomwa hapo hapo, akasema Yesu nipokee, mpaka moto wa mwisho. Kule Palestina ni kawaida, unakunjwa hivi, unafunga mikono, alafu unapigwa magoti hivi hivi, alafu unafunga kitambaa cheusi hapa, alafu unafunga mikono. Hawakati kutoka mbele, anakata kutoka nyuma. Anakuambia sala, sali maombi yako ya mwisho, unamaliza, alafu anapiga tashbihi moja. Akishapiga vizuri, alafu anaanza kata nyuma, shingo inaanguka hivi, damu inavuta. Ndio wanafanya hivi katika pale Pakistan. Sasa hivi Pakistan, ukitaka kusoma Biblia unachana karatasi, unaenda nalo chooni. Na wale wake gundulika umekwenda na karatasi chooni, utajua mwenyewe. Mmekaa tu hapa nchi ina amani, mhubiri mwinjili hamtaki. Unasikia? Ndio inafanyika Pakistan. Sawa? Kazakhstan, Afghanistan, huko hupatikani unasoma Biblia. Na ukienda kuhubiri huko injili ujue unarudi au hurudi, mambo mawili. Unasikia? Inabidi utumie mtandao kwa kuhubiri. Unaingia kwenye TV unarusha alafu unakimbia zako. Maana ukienda hivi live hupati mtu, utakatwa kichwa. Pakistan, Kazakhstan, huko kote, mataifa yote, Palestina yote, ndio kazi inayoendelea sasa hivi. Na inaonekana kwamba wanapofanya hivyo wanaandaa tu muda. Bwana wa damu, mwana wa damu yuaja. Amekaribia. Haleluya. Bwana Yesu anasema you will be hated by all nations for my name's sake. Mtachukiwa na mataifa yote ninyi. Asikiliza, wapagani hawawezi wakachukiwa. Jesus. Unasikia? Kuna mtu anapiga kelele kanisani. Ananichukia hata wanipendi. Unataka kupenda? Una akili. Mwambie mwenzako akili ndio una sasa. Hey. Au mwambie. Kwa sababu unakuta mtu anataka apendwe. Mchungaji, hata kanisani asikupende kila mtu, akikupenda kila mshirika una kasoro. Mpaka wawepo watu wa kuona ufai wa mchungaji. Na hao ndio mwiba wa kutengeneza njia. Mpaka wawepo washirika ambao wanaelekeza hawataki. Wengine wanatimua, wanafukuza. Ndio njia ya kutengenezwa kwenda. Watawachukia ninyi kwa ajili ya jina langu. Yaani kwa sababu tu mmeshika jina la Yesu, mmeliamini sawa sawa, watawachukieni.
Vijana wa mataifa watawachukia vijana waliookoka sawa sawa. Watawakataa, hawatawapenda. Na kwenye zinaa ndio kazi yao. Haleluya. Watafanya mipango yote. Hata Victor kanajifanya. Takaigizia injili hapa. Hapo nitaingia tu. Mtu anakuja anakuja. Hii mbona kama ameokoka anafanya? Kumbe hamna kitu. Kuna kitu kinawindwa hapa. Nitahakikisha hivyo hii safari hii tunaizungumzia. Nasikia? Watawachukia kwa sababu ya jina la Yesu. Mlipokuwa hamna hilo jina wasingewachukia. Sawa sawa. Ulipokuwa kunywa madawa ya uganga kienyeji, unanyweshwa kikombe kimoja cha maji ya njano ya madawa, hawezi kukugusa. Ila utakapokiri jina hili na kulifuata, watakuwa kinyume na wewe. Ni ishara ya kuandaliwa kuja kwa mwana wa Adamu. Ndio. Watu hawajui hilo. Na ndio maana hizi injili hazipo kanisani. Haleluya. Haleluya. Wakati mnaoona namshukuru aliyekufa marehemu Klola, angalau alikuwa anajitahidi yeye. Kwenye swala hilo alijitahidi kumhubiri Yesu hata kama machozi, hiyo nampenda. Kwa hilo alifanya kazi nzuri. Haleluya. Mpaka hata asiyetaka kuokoka na kuokoka siku hiyo. Anamuelezea Yesu mpaka asema kweli. Hizo injili hazipo. Na alipokufa kuna kitu Mungu aliniambia, pengo limebaki katika taifa hili. Aliniambia kabisa pengo limebaki. Nilikuwa Dar es Salaam kipindi hicho. Wakati amekufa huyo marehemu. Yeah. Pengo limebaki katika taifa hili. Ni kama kuna giza limeingia kwa sehemu kubwa fulani. Na ndio maana mpaka dhehebu lake sasa hivi aliyeingia kwenye utawala alihonga wachungaji pesa. Ndio akachaguliwa kwa askofu mkuu aliyepo sasa hivi. Alihonga watu pesa na akawatumia hundi, anawapa pesa. Kampeni. Huyu aliye askofu mkuu sasa hivi alipiga kampeni ya pesa. Kaburi kanisani. Ndio maana yake. Mnanielewa kweli? Mnanipata? Sema mtachukiwa kwa sababu ya jina hili. Hili jina tu mtakaolifuata na kuliamini mtachukiwa. Sasa sijui kama unapendwa. Unatarajia kupendwa basi. Kama unatarajia kupendwa, iache njia takatifu. Nikwambie tangu leo. Unasikia? Haleluya. Sina rafiki mchungaji hapa Mwanza mpaka leo. Wote wameshakuwa maadui zangu. Na sitaki kupendwa. Unasikia? Sitaki kupendwa. Nataka nichukiwe zaidi. Afu kanisa liandaliwe. Na sitahubiri ujumbe wa kupendwa. Nitahubiri ujumbe mkali mpaka wanashindwa kupiga simu. Piga simu niulize nini? Kashaninyoa hapa. Nataka hivyo kunyolewa huko huko, ukitubu ukaendea mbinguni huko, kwani kuna tatizo gani? Wewe tubu Yesu akija ukanyakuliwa kwenye mabati yako huko ukaende. Haina tatizo. Mradi mimi nimempendeza Mungu. Watawachukia. Nataka mume wako akupende sana. Mume wako Martin. Haitokei. Kama kweli una Yesu wa kweli umeshika jina lake mpaka akuburuze buruze. Hiyo mbona amsemea mimi? Sasa unaniangalia unasema unahubiri injili gani? Ndio hiyo injili. Eti? Majirani zako wakupende? Au machangudoa majirani wachangudoa. Na jirani yangu mmoja anisalimiangi, ni Muislamu. Na chumba kinaangalia na hivi. Akiamka toka kiangalia. Naenda zake. Wewe usinisalimie, sina tatizo. Ila ujue Yesu anakuja. Sina tatizo. Na ameongeza mwingine na lishungi juu. Anatoka tafikiri anatoa kaburini mzima. Jeusi limejaa hivi. Buru jeusi imefunika. Sasa hatari. Amekuja majuzi. Sasa naona anga limezidi kuwa zito lakini kwenda kubomoa vizuri. Ukiweka maombi vizuri hapo watakuwa na nguo humo ndani watajua wenyewe. Haleluya. Lazima mchukiwe. Ukoo mpaka ukatae. Ukoo unaabudu mizimu utakupendaje umeokoka? Una matatizo wewe. Mpaka uwe na mizimu ya kwao ndio wakupende. Lakini kama umemkiri Yesu wa kweli, alafu hilo jina umelishika, watawachukia kwa sababu ya hilo jina. Nani ameelewa? Haleluya. Mstari unaofuata. Mstari wa 10.
Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana.
Yaani mfupi hivyo. Kaa chini. Kiingereza kisi.
Mstari mfupi mpaka nikaogopa tena. And many will be offended. Eh? Offended, sawa? Kujikwaa, sawa? Niangalie. Kujikwaa sio kuteleza. Kuna kitu kama jiwe hapo, sawa? Nikagonga hivi. Yaani ninakwenda kwa sababu nimejigonga. Siwezi kujigonga alafu nikaendelea. Alafu nakwenda hivi. Uff. Ndio kujikwaa. Sawa? Watajikwaa. Wengi watajikwaa. Sema and repelled. Repelled maana yake nini? Kiingereza kinasema repelled. Unasikia? Si mtu alikuwa anakwenda hivi. Alipojikwaa anarudi nyuma, anasema anakaa hivi. Sasa safari ya kuendelea inakoma. Nani amenielewa? Hujanielewa vizuri. Yaani niseme nimejikwaa jiwe hilo, si ndio? Nilipojikwaa alafu nikaenda hivi alafu ninabaki hapa. Damu inatoka. Sasa hivi hujanielewa, lakini unakoma kwanza kwenda mbinguni, sasa unaanza kwanza kwenda kutibu kidonda. Ndio maana ya repel, unaanza kurudi hivi. Haija kutokea. Haija kutokea. Kitu kimetokea, unaweka stop kwanza kumtafuta Mungu. Unaweka pause hapa, simtafuti Mungu kwanza, na naangalia mazingira. Akiniruhusu kutamtafuta nitamtafuta baada ya hapa. Ila sasa hivi nimeweka pause, nitulie tu. Sio nimtafute Mungu. Nimejikwaa, kidole kinatoka damu. Sasa hii kidole nakisaidiaje? Unaanza kuwaza. Unapoanza kuwaza kuhusu kidole, mawazo kwenda juu yanakoma. Unaanza kutafuta kutibu. Unaanza kutibu miezi 6. Umesimama tu mahali pamoja. Unatibu kidonda, ulisema vibaya. Walikuinukia kwenye huduma. Wanaanza kufanya mambo ya ajabu kwenye huduma, ukaacha huduma. Yaani unaanza kuwaza kitu kama kusimama. Nasema wengi watajikwaa, na katika kujikwaa watasimama. Sasa siendelee kwanza. Nataka nikae hivi, nisubiri Bwana akinisaidia kwa neema nyingine. Ndio kuitwa repent. Sikiliza. Ndio maana Kiswahili mimi nakikataa wakati mwingine. Unasikia? And will begin to distrust, oh my God, and desert him whom they ought to trust and obey. Sikiliza, Kiswahili kinasema hivi. Wataanza kutokumwamini. Unasikia? Sikiliza hiyo. Sawa? Kutomwamini na kumwacha yeye ambaye walihitajika kumwamini. Nani? Yesu. Hiyo iandike vizuri, sijui unaweza kuiandika. Sikiliza, wataanza kutomwamini, sawa, yule walitakiwa kumwamini, watakosa kumwamini, alafu watafanya nini? Watafika mahali watamwacha huyo ambaye walistahili kumwamini. Maanake kanisa litaacha kumwamini Mungu na kumwacha huyo Kristo ambaye lilifaa kumwamini. Na watumishi na maaskofu na manabii, kila mtu wataanza kufanya kitu kile kile. Je, haijatimia? Haijatimia. Kanisa liko nje ya muda. Hello? Hello?
Amina.
Kanisa liko nje ya muda. Anasema distrust, distrust, alafu anasema desert him whom they ought to trust and obey and will stumble. Sasa baada ya kutomwamini huyo, nisikilize, ambaye walitakiwa kumwamini, na pia baada ya kumwacha huyo ambaye walitakiwa kumwamini, nasikia vizuri, anasema they will stumble. Niangalie kama nilivyosema, sawa? They will stumble. Ni stumble Kiingereza, Kiswahili ulisema nini?
Sema watajikwaa.
Watajikwaa. Lakini kujikwaa sio stumble. Stumble, kujikwaa ni kule kugonga kwenyewe.
Watasalitiana, kusema nao wamesalitiana.
Acha hiyo. Stumble Kiingereza ina maana hii, sawa? Sasa kisha jigonga. Hivi ni uwezekano kabisa umevaa viatu virefu kama dunga sindano vile, alafu ukapiga mahali ukabaki umesimama. Si mpaka uende hivi. Tuache kuanguka kwanza. Kuna mfumo utakwenda nao. Alafu unapata balance. Nimenusurika kuanguka. Umenusurika kuanguka. Watakuwa na hali hiyo katika imani. Watu wengi wanaishi maisha haya. Anajipiga kwenye mguu kwenye kitu fulani. Nimejikwaa, nimeonywa, sikuelewa. Alafu anaanza kuyumba, anayumba, akishayumba, anasema they will stumble and fall away. Baada ya kule kustumble sasa, kule kuyumba yumba. Aha, nimekipata Kiswahili.
Kuyumbayumba. Nilikuwa nakitafuta kwenye dictionary ya kiroho, haipatikani. Haleluya. Haleluya. Maana ipo dictionary ya kiroho. Ehe. Kumbe baada ya kujikwaa watayumba. Ni kweli mtu hawezi kujikwaa akakosa kuyumba. Watayumba yumba. Alafu baada ya hapo fall away. Wanaanguka, wanaiacha imani. Ogopa kuanguka. Afadhali ujikwae uyumbe ila usianguke. Pata hata mahali pa kujishikilia. Sikiliza. Kuna mtiririko huu unaofuata. Watakosa kumwamini yeye ambaye walipaswa kumwamini. Sawa? Na kumwacha. Watajikwaa na kuyumba, alafu wataanguka. Sawa? Fall away kutoka kwenye imani, sawa? Kwa sababu ya matukio hayo kitakachofuata, they will betray one another, watasalitiana wao kwa wao. Mchungaji anamsaliti mshirika, mshirika anamsaliti mchungaji. Umesikia? Nasikia? Wengine wanamsaliti Yesu kwa pesa. Pesa tu. Money. Eh? Eti mtu anauza wokovu kwa pesa. Anauacha wokovu pesa. Kapewa pesa na mwanaume. Kamwacha Yesu tu mlangoni. Eh? Wewe utaacha Yesu kwa sababu ya wachumba vijana. Eh? Unasikia? Nilikuwa namchumbia akanikataa. Ameacha nini? Nilikuwa ameniagiza, amenipenda si kawaida. Nasikia vizuri? Nasikia vizuri? Nilikuwa ninamfuatilia nikamisi. Nikapita pembeni. Akanikwepa hivi. Nikaanguka. Hii itakuwa ni ajabu. Itakuwa sema ni mfumo ambao utakuja kwenye kati. Sasa kwa kutomwamini yule watasalitiana wao kwa wao. Na mpaka hata yule waliyekuwa wanamwamini mwanzoni watamsaliti. Maanake watachukua vitu vingine na kuamini vitu vingine tofauti na yule aliyewaita. Wachungaji watamsaliti Yesu sababu ya pesa ili wahubiri injili ya mafanikio. Haijatokea? Vijana siku hizi unasikia kesi nyingi za mahusiano tu, mahusiano. Oh, binti fulani kafanya hivi, kijana fulani alipofanya hivi ikawa hivi, alikuwa ananichumbia, kafika karibu tunafunga ndoa akaniacha. Mimi naacha Yesu kabisa. Mimi nilikuwa hivi, nilikuwa namtarajia huyo tu, basi kama sio huyo mimi nakufa. Itakuwa ni visa kwenye imani. Watamsaliti Jehova Mungu aliyewaita na hawakumbuki siku ya kuitwa kwa kwa sababu ya kujikwaa. Alafu maanake kutatokea makwazo katika imani. Nasikia? Maanake mtu haanguki mpaka amejikwaa. Na kujikwaa maanake kuna makwazo yataingia kwenye imani siku hizi za kuandaa njia ya kuja kwa mwana wa Adamu. Pesa, mali, watoto, wanawake, waume, ndoa, watasalitiana huko. Hallelujah.
Amen.
Tuendelee vizuri eh? And fall away and betray one another and pursue. Sikiliza hii. Pursue one another. Na kufukuziana. Pursue maana ni kufuatiliana. Sawa? Au kule ni kama sungura akapita hapa, sawa? Sawa? Alafu mimi ni mbwa. Nafanyaje? Sasa anasema they will pursue, watafuatiliana wao katika, anasema na kuchukiana. Hiyo haipo kanisani. Eh? Leo unakuta wanachukiana kwenye ibada. Usuda nyingi, kesi nyingi. Mimi sijisikii na huyu, nijisikii mimi. Nikikaa naye sisikii vizuri. Hii ndio inaitwa usuda. Ndio inaitwa uchuki, wivu. Wataanza mimi sisikia akihubiri, mimi sisikii vizuri. Sio ndio kasihubiriwa kwingine. Usikii nini? Nenda kahubiriwe mjini, injili za mafanikio. Mimi sijisikii vizuri nikiwa chini ya wewe mchungaji. Itatokea. Sawa? Huwa sina amani akihubiri. Lakini akihubiri Victor mimi na amani. Aha. Nimekugundua. Yes. Sijisikii nikiwa naye kwenye huduma moja. Amani haipo. Hivyo vitu vitatokea siku za mwisho. Mpaka kuchukiana kutatokea. Mpaka leo unasikia mashati yameshikamana kanisani. Ngumi. Tai zinanyigwa hivi eh? Unamchezea hapa na kutandika sasa hivi. Na mweka Biblia chini na Yesu utanielewa somo mwisho wa somo. Anakupiga kichwa kimoja unashangaa, unapiga watu vichwa pia. Macho yanaachia. Huyu ni mpendwa.
Sasa hivi mpaka wanawake wanapigana kwa ajili ya wanaume kanisani. Hamna hiyo taarifa? Nimeona mtu mmoja, na taarifa ya mtu mmoja Shinyanga kule nini, ni kanisa moja walikotoka hawa. Nani mchungaji mmoja alikuwa anasoma chuo kimoja cha Biblia hapa Mwanza. Alikuwa pale. Kapiganisha mabinti wawili. Zikapigwa kabisa. Hapa kila mtu anamng'ang'ania huyo. Wanaanza kupigana kwa ajili ya wanaume, wanawake, wanaanza vitu vya ajabu. Hapa hatutakubali mchezo huu. Kama ukishindwa kwa jina la Yesu nang'oa fimbo kutoka kwenye miti. Hatuwezi kuleta ujinga kama kanisani. Watu wanashindana kwa ajili ya wanawake, wanaume. Chukia na vita tu vya ambavyo sasa husuda. Wanakuambia wale Waislamu husuda. Husuda hiyo. Mambo ya mwilini. Watapigana kwa ajili ya wanawake, wanaume, kwa ajili ya madhabahu. Nani ahubiri, nani asihubiri? Wanaanza kushindana wenyewe. Nani atumike, nani asitumike, wanashindana. Vita vitakuwa vya aina hiyo. Kwenye nyumba ya Mungu hatakubali vitu kama hivi. Unasikia vizuri? Hataki vitu kama hivi. Afanye tuende tukakunywe gongo tu na pombe. Tukashibe manini wanachaje? Viroba. Tukanywe viroba kabisa tushibe huko. Macho hayo mekundu tunaangalia watu mpaka wanakimbia. Twende tukamalizie huko. Hakuna haja kufanya vitu kama hivyo kanisani. Huu ni wa mataifa. Alafu nazungumza hivi nikiwa niko makini, najua kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Hatutaki vitu vya ajabu katika kanisa la Mungu. Najua huwezi kunielewa. Ila mimi najua nasema. Kanisa limefika mahali mpaka unakuta wanapigana ishara, wanaombeana sio vitu gani kwenye ibada, mambo ya ajabu ajabu. Mimi nataka nimchukue huyu, yani utafikiri nitamchukua tu. Nachukua nani? Haleluya. Hatutaki kujenga kanisa la mwilini. Tunataka kujenga kanisa ambalo linamsikiliza Mungu. Na hakuna ufuska kwenye kanisa kama hili. Sema jenga vitu kama hivi. Sema kutakuwa na vita. Alafu wanafika kama wanachukiana kwa sababu wameacha kumwamini yeye. Sawa? Nakumbuka chanzo, watakosa kumwamini yeye. Distrust maana yake ni kuona kama hatoshi kuaminiwa. Ndio maana yake. Yaani huyo Yesu hatoshi. Kama hatoshi kuaminiwa, simwamini, alafu narudi nyuma. Namwacha. Tuendelee. And many false prophets will rise up. Mstari wa 11.
Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Sikiliza hiyo. Manabii wengi wa uongo. Ni ishara ya nyakati za mwisho. Lazima waje manabii wauze vitambaa, mafuta, sabuni za upako, maji ya mizabibu, sijui chumvi, sijui vitu gani, sabuni za upako, sijui maji ya dasani wa upako, kalamu ya upako, sijui kitambaa cha upako, Nini kingine? Simu za upako, kila kitu. Watakuja manabii ambao watahakikisha wamelikomesha kanisa, wamelifikisha kanisa kwenye giza. Watakuja kufundisha vitu visivyo, mafundisho ya uongo. Watakuja manabii wanaotabiri mafanikio, pesa, Rava 4, Prado, kupata watoto na vitu gani. Watakuja manabii wenye vitu hivyo. Unasikia vizuri? Umeelewa hiyo? Lazima waje wengi, sio mmoja. Ndio maana tunashangaa na wimbi la manabii waliopo, si ndio? Kila ukipita mji unakuta bango, apostle, bango, nabii, bango. Ukienda ndani hamna lolote. Na wamekupa na hela ya kiingilio umelipa. Ukifika ndani huli chochote, unatoka una njaa kiroho. Umepigwa malala chini dakika tano ukaamka. Ama chochote. Watakuja manabii wengi wa uongo. Hilo halijatimia. Na wakisema manabii wa uongo mpaka na walimu wa uongo na wachungaji wa uongo. Itakuwa hivyo. Na maaskofu wa uongo. Kuna maaskofu wanaitwa maaskofu wa mfukoni. Mnawaelewa hao? Yeye anajulikana katika mji kama askofu lakini hana uaskofu. Uaskofu wake ni wa mfukoni. Nani ameelewa hilo lakini nazungumzia? Yaani yeye ana jina askofu ila ni wa mfukoni huku. Huku mfukoni. Ndani. Yeye ni askofu kwenye mitandao ya internet, kutafuta wafadhili na pesa zikiingia anatoka benki anatoa pesa. Ina maana ni mtu ambaye anafanya huduma za kutafuta pesa. Hawa ni maaskofu wapo wengi sana. Sema watokea nao watawapotosha wengi. Hakuna huduma katika huduma tano ambayo ni nyepesi kupotosha watu kama huduma ya manabii. Ndio maana ndio wanatumiwa sana kupotosha watu. Kwa sababu kwa nini inatumiwa sana? Hiyo huduma ina nguvu sana katika kanisa. Ni macho Ni sikio la kanisa. Nani ameshaelewa hiyo? Alafu pili, ndio inaweza kuliandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Kuonya, ukaripia, nani aonye? Mchungaji analea watu kama mayai. Akija nabii utafia hapo taka. Sasa hizi huduma zinatumika sana kuharibu. Na wamekuja manabii wengi kwa majina manabii, manabii, mitume, manabii, mitume. Na kazi yao kubwa, anasema mstari huo, watawapotosha, lead many into error, watawaongoza wengi kwenye makosa. Sawa? Kwenye nini? Makosa. Unachofuata?
Mstari wa 12. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Umesikia hiyo? Sasa hivi kumetokea manabii, nikwambie, nimerudia tu, nirudi kwenye manabii kwanza kidogo. Manabii wengi wa mafanikio, wote, sio wengi, wote wametoka kwa Mungu Baali. Na yule Mungu Baali alijua kitu kimoja, kanisa likiishi maisha matakatifu litaenda mbinguni. Sasa alichokifanya, amewatuma manabii wengi wa uongo ili waje kanisani kutabiri mafanikio ili kuondoa utakatifu kwenye njia. Nani ameelewa? Nani ameelewa? Yaani kunyofoa utakatifu ndani ya tumbo la kanisa. Si kanisa lina mimba ya utakatifu ili itoke mafanikio yahubiriwe. Nyofua kabisa huyo mtoto, mtoe ndani, wasije wakajali utakatifu. Waambieni mlete sadaka miguuni pa mitume na manabii, watapona. Hivyo hawazingatii utakatifu. Nataka kupona, nilifanya zinaa nikapata ukimwi, nikipeleka sadaka kwa nani? Kwa nabii, nitapona. Anakuja anawekewa mikono, anasikia kama moto umewaka, ili asije akatubia uzinzi wake. Nani amenielewa?
Amen.
Si mnanielewa kweli? Ile injili imekuja kuondoa nini? Utakatifu, ili kuavya mimba ya kanisa, kuiondoa mimba ya kanisa ya kiroho, ule utakatifu uondoke kanisani. Jesus, I love you today. Inanifanya nishangae. Haleluya. Atakuja kupotosha wengi. Alafu mstari wa 12, and the love of the great body of people will grow cold because of the multiplied lawlessness and iniquity. Haleluya. Nisikilize hii vizuri, sikiliza vizuri. Ina maana kwamba sema upendo wa watu wengi walioko katika ulimwengu wengi ni mwili mkubwa wa watu wengi utapoa. Kwa nini? Hapo wamesema ongezeko la nini? La dhambi. La dhambi si uasi, si ndio? Maana yake lawlessness, watu wataishi maisha machafu ya dhambi, hata hayatafuata sheria za Mungu. Hayo maisha yatakapozidi katika ulimwengu huu, ndivyo watu watakaamua kuiacha njia na upendo wao utapoa. Nisikie vizuri? Haleluya. Anasema lawlessness and iniquity, na dhambi, maasi yatakapozidi. Haleluya. Watu wengi upendo wao utapoa. Aidha wataathiriwa na mazingira ya dhambi, sawa, au watakubaliana na mazingira ya dhambi. Mambo mawili. Umeiona hiyo? Kuna mtu, si mtu anaweza kukubaliana na dhambi, sawa, na kuna mwingine anaweza kuathiriwa na mazingira, sawa. Sio, umeelewa vizuri? Nikupe mfano, sawa. Ukiwa unakaa, nitoe mfano wa vijana, sawa. Unakaa mahali kwenye vyumba vya kupanga, sawa sawa, alafu unakuta hii vyumba umepanga hapo, umepanga, unakuta wanawake wamekaa nje, wako nusu uchi kila siku, wanakaa tu nje, wamevaa tu, nafikiri kama wanaenda kutembea si kwenye ziwa kule, wapo tu hapo kila siku, na wewe unapita hapo kila siku, wewe ndio unakaa hapo kila siku. Inaweza kaathiri nini? Ufahamu wa mtu, sawa? Inamwathiri, au inaweza kufika mahali kama hasimami vizuri, anakubaliana na mambo hayo, hawezi kuwakemea na anaanza kutamani mambo hayo hayo. Ina maana kwa sababu ya uasi kuongezeka, leo hii nusu uchi. Kuna hoteli moja kijiweni, hoteli moja ukipita kwa ndani hivi, kwa ndani hivi, wanawake wote wanaofanya kazi pale wanasema ni masharti mpaka uvae sketi kwa hapo, ni masharti yao na ndio uniform yao, vidogo hivi. Umeiona? Umeikumbuka? Ni hapo tu kijiweni kwa ndani. Nafikiri watu wengine wanifahamu. Na ni masharti yao, uchi kabisa. Ile hali inawekwa duniani ili kufanya watu wengi upendo wao kupoa juu ya Mungu. Anaposema upendo, ni upendo wa watu juu ya Mungu utapoa kwa mazingira yaliyopo. Mama ameokoka, mabinti wawili wazinzi, wawili wanajiuza mjini, mmoja kazalisha watoto watano, yuko nyumbani.
Mama anachoka na imani mwenyewe. Sasa kama ndio hivi, Mungu ulisema utanitetea, kwa nini watoto wangu wote wanajiuza? Wawili wanajiuza, hawa wameuzinzi. Sasa Mungu unanisaidiaje? Akiona maombi hayajibiwi haraka, imani chini, upendo juu ya Mungu utapoa. Na nikwambie, sina muda. Kazi hii inayofanywa hii na kufanya upendo wa watu upoe inafanywa na kazi ya farasi mweupe ambaye ametajwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 6. Ni farasi mweupe, atakuja kupigana na watakatifu mpaka waiache imani au upendo wao juu ya Mungu utapoa. Na ndio maana ile injili unasikia ya ufisadi, mafanikio na vyote imeingia kanisani kwa nguvu sana, kwa sababu tayari upendo wa kanisa juu ya Mungu umeshapoa. Jesus. Unafikiri tunampenda Mungu? Ibada hawawai, hawashughuliki na Mungu. Hata akija kanisani anasubiri mambo yake yaende. Sawa? Mtu amekuja kanisani apate baraka zake aende, si ndio? Apate pesa aondoke, apate mume aondoke, apate mwanamke aondoke. Amekuja tu mambo haya. Mwingine amekuja hapa apate nini, niseme kama pengine anataka ni ujauzito, anataka kupata mimba, sio hajawahi kuzaa miaka mingapi, anataka apate aondoke. Mtu amekuja hapa anataka apate gari aondoke, alisikia Mungu anabariki. Hivyo hawajaja kwa sababu umempenda Mungu. Hivyo kwa sababu ya hali ambayo itakuwepo ndani ya kanisa la Mungu, yule farasi mweupe atafanya kazi mpaka kanisa liache imani. Nitakufundisha farasi mweupe nafikiri kwenye semina hii. Anavyopigana na watu. Imani ya watu wenye upendo juu ya Mungu. Sio, unanielewa kweli? Upendo wa watu juu ya nani? Yaani jinsi gani ninavyomthamini Mungu moyoni itaondoka. Hawana mvuto juu ya Mungu, hawana. Ila wana mvuto juu ya vitu vya ulimwengu. Haleluya. Watakuja kutafuta mambo yao. Na kwa kutafuta hivyo upendo wao juu ya Mungu utaondoka. Ndio maana wanakuambia ili uwe mchungaji mpaka usome theolojia. Mimi sisome mpaka unyakuo. Mseme amen. Kama unataka kwenda kusoma nenda. Sikuungi mkono lakini. Haleluya.
Amen.
Mbona mseme amen? Eti mpaka usome theolojia. Theolojia ipi? Mimi nimesoma elimu ya Roho Mtakatifu hapa. Na nikimaliza hapa ni mbingu direct. Hilo gari huwa lina ufunguo, Mungu ana ufunguo, imeandikwa Mbingu Express, halishushi njiani. Na hakuna vituo vya kuchimba dawa. Hujanielewa kumbe. Mama Tina, umesikia hiyo? Hilo gari halina vituo vya kuchimba dawa. Oh, Morogoro imefika tuingie porini hapa. Hakuna. Haleluya. Si mnazoea magari kuchimba dawa? Ile alichimbi dawa njiani. Linaenda mpaka likimaliza limefika mbinguni. Afu Mungu mwenyewe anafungua hilo gari. Halina konda. Ni dereva tu. Maana konda akiwepo maana yake watu wanaingilia njiani. Hilo watu waingilia njiani. Likipanda stendi ya mwisho inaenda mpaka. Haleluya. Haleluya. Bila shaka mwisho wa semina hii utakuwa umeelewa somo. Ndio mwisho tunayoelekea. Anasema upendo wa watu wengi utapoa. Kwa kweli kinachofanyika kanisani hiki, shetani alileta vitu fulani ndani ya nyumba ambavyo ndio vimekuwa vigezo vya imani ya watu. Sawa? Nataka nipate pesa, si ndio? Nipate mali, nipate utajiri, nipate mume, nipate mke, nisome elimu yangu ifanikiwe, nini na nini. Hasa hawamfuati Mungu kwa kuwa ni Mungu. Alafu hapo hapo nipate elimu yangu ya degree ya theolojia ili nihubiri. Sasa mfumo ulioko ndani ya kanisa ni mfumo batili wa imani. Na hivyo upendo wa watu juu ya Mungu haupo. Watu hawampendi Mungu. Na ukikuta mtu ana interest, wanasema Waingereza, ana shauku sana juu ya mambo ya Mungu, huyo ana neema ya kuingia mbinguni. Anayo neema huyo. Lakini wengi hata ile tu mvuto ya Mungu, yani mvuto juu ya Mungu, upendo haupo. Haupo. Maana unasema upendo juu ya Mungu ni mvuto, si ndio? Unavutiwa na mambo ya Mungu. Semina imetangazwa, navutiwa nihudhurie yote. Ni wachache. Haleluya. Umesikia? Watu watakuwa wanamwendelea Mungu kwa midomo, mioyo iko mbali. Ndio maana yake. Upendo wao juu ya Mungu hautakuwepo. Haleluya. Unaelewa? Na maana yake hata watamfuata Mungu kwa matakwa yao, sio matakwa ya ufalme. Maana yake upendo utakapopoa, sawa sawa. Anasema hapo kinachofuata.
Because of the multiplied lawlessness and iniquity. Mstari wa 13.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Andika hii. Unahitaji uvumilivu. Yaani maana ulishaokoka, lakini anaposema ndiye atakayeokolewa, ndiye atakayenyakuliwa, atakayevumilia ndani ya safari ndiye atakayenyakuliwa. Siku moja nikiwa Musoma, Mungu akaniambia, nimetuma manabii wengi Tanzania, wengi walishindwa kurejesha nchi mpaka leo, wameshindwa. Wanafika njiani wanayumba kabisa, wanashindwa hii nchi ikoje, wanashindwa kabisa, wanasema give up Uingereza, wanakata tamaa. Akaniambia, lakini ukivumilia mpaka mwisho utairejesha nchi mikononi mwako. Sasa nimetuma wengine lakini hawajafika, na wewe nimekutuma. Sasa ukivumilia mpaka mwisho Tanzania itarudi. Na hivyo hivyo kuokolewa sio tatizo, lakini tatizo ni kuvumilia njiani mpaka ufike. Maana sio waliookolewa wote wataingia, ila watakaovumilia mateso ya njia hiyo na mapito yake na kufuata njia ya utakatifu ambayo haibagui, inatembea kwenye njia, hapo hapo ndipo watakaponyakuliwa. Anasema ndio watakaookolewa. Sababu si ulishaokoka, uvumilivu wake kwenye njia utaweza? Watakaovumilia mapito ya huduma, huduma zina mapito mpaka upitie vizuri. Sawa? Ukiacha huduma kwa sababu ya watu umekufa. Oh, mimi naacha huduma kwa sababu mapito ni makali. Sasa hawa watu sijui. Ukishaanza kuongea tu Mungu anasema kashamba kale. Hebu kapakieni pembeni. Iteni mtu mwingine huko kaja akafanya kazi. Unashangaa tu pembeni. Ukiomba Mungu anakuambia samani nitakuja mwaka ujao. Anamleta mtu mwingine kwenye safari. Anamwambia nakutia mafuta tangu sasa. Fuata njia hii. Nifanyie kazi hii. Kuna mpumbavu kaingia huko porini, alikuwa hawezi kazi, amekataa. Amekata tamaa kwa sababu walisema vibaya kwenye huduma. Sasa pita njia. Alafu anafanya kazi. Akamwambia Sauli, amuita mtu mwingine mzuri kuliko nani? Sauli. Anasema jirani yako aliye mzuri kuliko wewe atatawala Israeli. Umeelewa? Sasa vumilia mpaka mwisho. Kuna kusema kwenye huduma. Unasikia? Kuna kufikiriwa vibaya. Hiyo ni lazima. Hawa ni wanadamu. Kufikiriwa vibaya ni lazima. Unasikia? Unasikia? Kutafuta kwenye zinaa ni lazima. Sawa? Kutafuta kwenye useme uongo ni lazima. Yaani vitu hivi ni it's a must, ni lazima. Nasikia? Huduma yako kuinukiwa ni lazima. Watu mliokuwa mnapendana mnakwenda pamoja, wanakosa uaminifu mpaka wanaanza kuharibu huduma. Ni lazima wawepo. Sawa? Unasikia? Kutafuta dhambi au huduma iharibike ni lazima itokee. Lakini watakaovumilia mpaka mwisho, hao ndio watakaonyakuliwa. Okolewa maana yake hapo ni kunyakuliwa. Sio wokovu ulionao sasa. Wokovu wa mwisho wanasema, ule wa pili wa kutoka duniani hapa. Kufumba na kufumbua. Mama Tina, amka usingizi. Haleluya. Tunakwenda. Kumbe kuna kuvumilia mchungaji. Hivyo nafikiri hapa nahubiri kwa raha tu. Navumilia. Nakwenda kwenye redio nahubiri watu lakini bado navumilia wa respond, waonyeshe kuchangamka haraka. Bado navumilia nione vipindi vitatu, vipindi vitano, sita, na naendelea tu mpaka mwezi. Yaani unajua mwaka huu wote ni redioni. Hatuachi. Unasikia? Na mwaka unaona tunaweza tukaingia kwenye TV mwaka huu. Star TV. Hiyo inawezekana kabisa. Sasa tunakwenda hivyo, ni kuvumilia, kuvumilia. Matokeo yake yakichelewa bado tunaendelea kuhubiri. Yakichelewa tunahubiri. Usianze kusema tumechanga, mbona sasa hawashtuki vizuri hawa watu. Sio tatizo hilo, ni kuendelea kuhubiri na kuvumilia. Nasikia vizuri? Mapito ya kusema vibaya, kutafutwa kwenye mitandao ya dhambi kanisani ni kawaida. Sawa? Kutafuta kwenye mambo mabaya, hisia mbaya juu yako, uchafu na nini, na mawazo mabaya na vitu vyote mpaka watu wakuinukie ni kitu cha kawaida kwenye imani. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayenyakuliwa. Sikiliza, sikia, atakayepanda juu. Sema kufumba na kufumbua, tavishwa mili isiyoharibika baada ya uvumilivu wetu katika safari hii. Unasikia? Siku moja wakati uongozi wa toba umeharibika, nakumbuka watu wakawa wameinuka kinyume mpaka wanaanza kuchunguza huduma ambayo wamekuwa nayo siku nyingi. Hii sasa unafika mahali tunachunguza huduma tena. Ha. Watu wakainuka, watu walio karibu na mimi, alafu walio karibu nikasikia moyo unauma, sina amani. Wakati huo mama fulani mchungaji alikuwa anaishi huko juu, alikuwa hajahamia huko. Kipindi kile nimemaliza kuhubiri Sinai, nasikia ninaumia. Nilikuwa sijaja Sinai, nilikuwa Nilikuwa kwa kuzenza kule chini. Moyo unaumba. Nasikia yani sijui niache huduma au nikimbie tu asinione nimeenda wapi. Nikawaza vitu vingi. Mungu akaniambia, sasa hivi unavyo hapo ulipo, fanya kitu kimoja. Linda sana moyo wako, maana unataka kuharibiwa imani. Tatizo sio watu, kinachotafuta ni imani iliyo ndani yako. Sasa linda moyo. Hebu weka moyo mkuu, ile absorber, ile shock ya kuzuia vitu visiingie. Zuia. Maana ukiruhusu itakwenda vibaya. Wakati huo wamekuja, tunaandaa mkutano wa Furahisha. Nani wa Arusha. Tunaandaa mkutano mmoja wa Arusha ulikuwa ufanyike baada ya mkutano wa Furahisha, tulikuwa tunaupanga kipindi kile kile. Nasikia kwenye ulimwengu wa roho hawa wamekuja, hao walikuwa wamekuja watumishi hapa Mwanza. Wamekuja na ni watu wa karibu na mimi, lakini wamekuja kwa nia ya kunichunguza tena katika huduma yangu. Nikasikia moyo unachanika. Nikamuuliza Mungu, inakuwaje watu ambao wananijua, tumekuwa na muda mrefu, wanachunguza kipi? Kumbe shetani kawavamia makufahamu. Hapo nikaona kwenye ulimwengu wa roho ninakwenda kwenye mkutano, nimevaa suti nyeupe, alafu mtu ameimwagia nini, ameiwekea tone la mkaa mweusi. Nikashtuka, nikamuuliza Mungu, kuna nini? Akaniambia kuna mtu anataka kutia uchafu kwenye huduma. Nikauliza, kuna nini? Nani? Akaniambia, andika message moja utume kwa viongozi wote wa toba, yuko katikati ya watu wako. Nikatuma message. Nilipotuma, kumbe walikuwa kwenye kikao na mchungaji mwingine, wanamwambia, wanamuingizia vitu. Message ikaingia kwenye kikao, alafu akaisoma hapa, mtandao ukakatika wote, ukafa. Wakashindwa kunifuatilia tena. Nikiwa huko akaniambia, nikasikia nalia siku moja tunakwenda kwenye ibada kule, nikaingia ndani, ni hosteli watu wamejaa, lakini nikakosa break. Nikalia muda mrefu sana, namwambia Mungu, nipe tena watu waaminifu, maana hao ulionipa hawajawa waaminifu tena. Inagharimu uvumilivu. Mtu aliye karibu na wewe kwenye huduma akishainuka kinyume na wewe, unaweza kufa kwa siku moja. Inagharimu mtu kuvumilia. Inagharimu kuvumilia kabisa. Kwa nini anafanya hivi? Unajiuliza maswali, nini kimeingia akawaza hivi? Kwa nini anafanya hivi huyu mtu? Anasema atakaovumilia mpaka mwisho ndio atakaoingia. Twende mstari wa 14 alafu tunamaliza.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Amen. Wakati huo ambao Yesu anakaribia kulichukua kanisa, na nikwambia anakwenda kufuta injili ya mafanikio, hamjui, hata ruhusu iendelee, anakwenda kuifuta. Wataanza kuambizana mpaka watu wa redio zingine. Kuna kipindi HHC, basi sikilizeni huko. Mnajua hamjanielewa. Sio wataanza kuambia mimi nasikia kipindi fulani huko.
Amen.
Kipi? Acha, kuna kipindi huko HHC sasa hivi. Yaani nakwambia ni chenyewe. Na mimi basi nasikiliza. Akiama wanahama Living Water, si wapi na kwa neema wanaanza kusikiliza HHC. Yule alikuwa anaongea nini leo, mtu mmoja alisikia ujumbe kwenye radio, aliniambia nipige simu. Anasema aliniambia kwamba anatamani niweze kurusha kwenye radio zote za Mwanza za Kikristo. Nikamwambia ina tatizo, tuombe tu Mungu atupe neema ya fedha iwepo, turushe vipindi vyote kwenye radio zile. Lakini najua huo ni unabii wa watu kuanza kuvutwa kuelekea radio nyingine, kwamba tunataka tusikilize huku, maana huku ndiko kuna kweli. Maana yake nini? Injili ya ufalme. Anaposema the gospel, hapa nisema nisome mstari, but he who endures to the end will be saved. And the good news of the kingdom, the gospel, will be preached throughout the world as a testimony to all the nations, and they will come, there will come, then will come the end. Manake injili ya habari njema, si mnajua ni injili gani? Zile injili nne, toba na wokovu, zitahubiriwa kote kote mpaka Mungu aifute injili ya mafanikio. Lazima aifute, alete injili ya toba na ondoleo la dhambi. Akishaifuta ile injili, nasema itakapohubiriwa injili ya ufalme kwa mataifa yote. Mpaka sasa Waislamu wanajua Yesu ni Bwana, maana wametuma watu kwenye mitandao. Hasa hivi ukifungua kwenye internet unakuta YouTube imejaa mahubiri ya wahubiri wanaohubiri toba. Hivyo hata mtu akijifanya hajeuri, anafungua anakutana na mahubiri, anajifanya kama anaangalia limeshaingia sikioni, anaruka anakwenda kwake, lakini bado injili imeshahubiriwa kote. Na hii ni dalili kwamba mwisho unakaribia. Ndio maana amenituma Tanzania. Usiende kuhubiri pesa na mafanikio, nenda kahubiri ufalme wa Mungu. Usijali kulala njaa na kula makanda hayana sukari, hayana chumvi. Usijali, wewe kaa tu, kunywa maji, kalale. Lakini Hubiri injili hii, maana naliandaa kanisa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ndio maana amenituma katika taifa hili. Haleluya. Na ameniambia hubiri habari za ufalme wako. Hubiri toba, watu wanirudie. Hiyo inafanyika kwa nini? Mwisho unakaribia. Na mtakapoona Mungu anatuma watu, sawa? Yaani mkishaona hiyo Mungu anatuma watu kuhubiri toba, mjue anaandaa njia. Yohana Mbatizaji alimtangulia Yesu. Tengenezeni mapito, nyosheni njia yake. Ina maana kwamba anaandaa njia, mwana wa Adamu yuaja. Nimefika hapa nasikia utukufu wangu unanigusa. Hii injili inaandaa. Na kila mahali lazima ihubiriwe. Huwezi kwenda kwenye nyumba kwa nyumba unaanza kuhubiri watu mafanikio. Hey, eti njoo Bwana atakubariki kanisani kwetu, atakubariki nini? Hata uzinzi, hata uasherati, hata ukahaba, Mungu aache mke wa mtu, hata pombe, hata viroba, hata kwenda kwa uganga na uchawi, umeshachanja vya tosha. Haleluya. Namaliza. Nafikiri nimepitiliza muda ambao niliusema. Kwa nimepitiliza bila shaka. Naomba tu nimalize ili tuende nyumbani. Kesho tutaendelea. Anasema baada ya hapo nataka ujue kitu kimoja. Anasema injili ya ufalme itahubiriwa kwa watu wote, kwa mataifa yote kama ushuhuda. Nini? Unasikia? Nini? And then mwisho utafika. Anaposema ushuhuda, hata kama hawataamini. Unajua kuhubiri redioni hata kama wengine hawataamini, ni ushuhuda wa siku ya mwisho. Atawafungulia makaratasi. Na amerekodi kipindi. Unajua kuna rekoda kule mbinguni ya vipindi vya redio. Imerekodiwa. Sema mnakumbuka mchungaji, si ulisikia kipindi hiki kwenye redio Mwanza HHC? Ukakasirika mpaka ukazima baadaye. Si unakumbuka hicho kipindi? Alikuwa mtumishi wangu. Alikuwa anakuandaa uingie kwenye raha ya milele. Ukakataa. Sasa basi kapite njia hii. Shuka kwenye shimo la giza. Nenda jehanamu. Kwa kuwa nilikuwa namleta ili iwe ushahidi. Ushuhuda tu kwamba nilifika nikakusema na wewe. Hivyo usiogope ukimhubiri mtu akakataa kuamini. Nimemaliza kazi. Usiwe na moyo wa kuumia mpaka ufe. Sasa mbona nimemhubiri Mungu sasa? Wewe sio Mungu. Nimwambia mtoto wangu mmoja Jessica anaumianga mpaka usiumie hivi ukapitiliza, unaweza ukapitiliza mpaka ukafa na wewe mwenyewe. Kuna kuumia kwingine hakutakiwi. Kama ukamwambia kabisa ameelewa na amekusikia au amekataa kuamini, baki kumwombea neema. Imefika Mwanza, Furahisha akaniambia siku ya 8, nawa mikono yako. Umeshatafuta waaskofu na wachungaji hawakuelewi. Na sasa hivi simtafuti mchungaji. Na mtu akinipigia simu kwamba nataka nipeleke kwa mchungaji wangu, naambia usinipeleke, yeye aje. Unapeleka kwa mchungaji kufanya nini? Mwambie aje, kama anataka kusikia ujumbe, nitapanga ratiba naye twende kanisani. Sio mimi niende. Lakini piga na narungu kichwani, utanisaidia. Akianza kunikataa, akanisikiza ujumbe akanifukuza tena, nitakupigia simu wewe. Si nitakazohuzunika mwenyewe. Akaniambia Furahisha, nawa mikono. Umetafuta tangu 2010, nimetafuta wachungaji wa Mwanza mpaka nafika mwaka jana. Akaniambia Furahisha, nawa mikono, na damu ya watu wa Mwanza itakuwa juu ya vichwa vya wachungaji. Kwa nini? Ushahidi ulikuwa Furahisha ilihubiri toba na ondoleo la dhambi. Ushahidi. Hivyo injili hii itahubiriwa kwa ushahidi, hata kama hawakuja uwanjani. Ushahidi umefika. Waislamu walikuwa kule pembeni wanasema hii ndio injili, Waislamu, hii ndio injili. Hao wengine wote wafanya biashara, huyu ndio kaja kuhubiri. Waislamu wanasema, kwani sio ushahidi mpaka kwa Waislamu wenyewe? Ni ushahidi kwao, hata wakikataa kuokoka watabanwa siku ile. Kwa si mlisema ni injili ya kweli, mbona hamkuiamini? Hapo hapo. Hivyo na kurahisisha kazi kwa jina la Yesu. Mchungaji, unamwambia mtu njia hataki kufuata, ushahidi anao. Yes. Anao ushahidi. Mimi nikimwonya mtoto wa kiroho anajifanya ni jeuri, anamjua Mungu, namwambia basi nenda kamjue sana unayemtaka, nenda. Lakini nimekwambia ushahidi. Sio amekwenda. Haleluya. Bwana Yesu. Hata yeye alikuja hapa jana kwenye ibada Peter. Tumeenda naye kule akaanza kuomba msamaha. Nilishamuonyanga siku nyingi akakataa kunisikiliza. Akaenda maporini. Amerudi jana anasema nisamee, nataka uendelee kunishauri na kunionya. Sasa si ulikuwa umekimbia ukashauriwa na kwingine. Amerudi jana. Kwa nini? Haya mambo ni ushahidi, na ukishavurugikiwa ndio utaelewa somo. Ah, kumbe ni ushahidi, unabaki na kibandiko, lakini nilionywa. Ndio maana kanisa la Mwanza halina mahali pa kuulizia kwa Mungu kwamba kwa nini Mungu tunafika kwenye hali hii. Kanisa la Mwanza lina ushahidi kwamba nimefika kwao, nimehubiri, nimetaabika juu ya kanisa la Mwanza.
Nimekwenda kwenye redio pia kutoa ushuhuda huo, ni ushahidi kwamba niliwahi kufika Mwanza. Nasikia mstari sasa, sikiliza, kati ya mstari wa 14 na mstari wa 15 kanisa limenyakuliwa. Niulize kwa nini? Niulize kwa nini? Soma basi mstari wa 15. Soma.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
So when you see the appalling sacrilege, the abomination that astonishes and makes desolate, spoken of by the prophet Daniel, standing in the holy place, let the reader take notice and ponder and consider and heed this. Yani Kiingereza kina maana nzito hii. Haleluya. Mtu yeyote atakapoona chukizo la uharibifu, maanake kanisa litakapochukuliwa, nisikilize, namaliza. Haleluya. Ni maana kwamba watakatifu wataondoka, sawa? Unasikia? Roho Mtakatifu, Biblia, hakuna vile itabaki duniani. Makaratasi yatabaki, lakini kiroho cha Biblia kimeondoka. Haya yatabaki tu kwenye mashelfu huko, kwenye mameza yenu huko. Yatabaki. Lakini pia nasikia nguvu ya imani itaondoka, neema ya wokovu itaondoka, kila kitu, sawa? Kama kalamu ilivyoondoka hivyo. Haleluya. Neema ya wokovu ikishaondoka, nini kitabaki duniani? Kumbuka anasema kwamba, ninajaribu kuwahi somo la kesho, kwamba yupo azuiaye. Yule mpinga Kristo amezuiliwa kufanya kazi sasa. Hawezi kuifanya waziwazi kwa kuwa yupo anayemzuia, kanisa. Akishatoka, kila palipoitwa kanisa la Mungu, hasa Jerusalem, itachukuliwa sanamu kubwa ya mpinga Kristo, imechongwa, itatundikwa madhabahuni, na kila mtu atastahili kuiabudu hiyo sanamu na kupigwa chapa ya mpinga Kristo. Unasikia? Ndiye anasema kwamba mtakapoona chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu, na asomaye aelewe. Wapo watu wamechanganya watu kwenye imani, wanasema hilo chukizo la uharibifu tayari liko kanisani. Hizi mbwembwe mnasema ndio chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu linafanyika kanisa limetoka, ambapo mpinga Kristo anaabudiwa kama Mungu. Anasema ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu, anataka kuabudiwa kama Jehova, maana ni roho ya yule Lucifer aliyeasi kutoka mbinguni. Hivyo ataabudiwa katika mahekalu yote yaliyo duniani. Hivyo hakuna ibada. Ole kwa wachungaji waliodanganya watu wakabaki. Hakuna ibada. Hakuna ibada ya EAGT wala TAG kipindi hicho. Hakuna ibada ya Sinai Pentecostal Ministry kipindi hicho. Hivyo kwa namna hiyo ufalme wa giza utachukua nafasi yote ili mpinga Kristo aabudiwe, ambaye ni kivuli cha joka wa kale. Sasa kipindi hicho anasema mtakapoona ile sanamu imewekwa mahali patakatifu, nanyi mjue kwamba wakati umeisha. Ina maana gani? Katikati ya mstari wa 14 na 15 unyakuo umeshatimia. Kanisa halipo. Nani amefurahia somo hilo?
Amen.
Haleluya. Haya mafundisho yanakuimarisha na ni kutia muhuri msingi ya kanisa. Haleluya. Nataka tuende mbele za Bwana, muda wetu umeenda sana. Mshukuru Mungu na umwambie Mungu akupe neema ya kuelewa. Nataka tuombe kitu kwa habari ya ufahamu. Kesho tunakwenda kukita mizizi kwenye swala zima, haleluya, la ujio wa mpinga Kristo. Nafikiri somo hili nitakwenda nalo mpaka Jumapili. Na somo hili nitakwenda taratibu sana kufundisha kanisa jinsi gani ambavyo unaweza kushindana katika nguvu zinazotawala katika ulimwengu wa roho katika wakati huu wa giza, huu wakati wa mwisho, ili ushinde mwisho wako uingie katika uzima wa milele.